Leo katika safari ya wito tumetembelea Baba Paroko Kapenguria katika kanisa Mtakatifu Karoli Lwanga, haswa tutembee na yeye katika safari yake ya wito. Padri, karibu.
Asante.
Naomba ujieleze kwa watazamaji.
Kwanza kwa jina naitwa ndugu mdogo Stephen Nyapola, ndugu Mkapuchini, ambaye anafanya kazi katika jimbo letu la Kitale, hii ikiwa ni parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Kapenguria. Mwenyewe nikiwa mzaliwa wa jimbo la Eldoret, parokia ya Mama wa Mitume Matunda. Hapo ndio nimezaliwa, ikiwa ni jimbo la nyumbani, parokia nyumbani. Lakini sasa kwa sababu ya kazi ya kichungaji na kazi ya kimishonari, sasa nipo katika jimbo la Kitale, parokia hii ikiwa ni kaunti ya Pokot Magharibi, kaunti namba 024.
Asante padri.
Mimi nimezaliwa mwaka wa 1981 ambapo wakati ule nilizaliwa nyumbani.
Aha, nyumbani pale Matunda.
Nyumbani. Pale Matunda haswa ndio sehemu yangu ambapo historia yangu inaanzia.
Aha, inaanzia ukalelewa pale Matunda.
Sijalelewa utotoni, pengine miaka ya kwanza ndio nimelelewa pale nyumbani.
Ehe. Mhm.
Alafu baba alikuwa anafanya kazi kwa kampuni Agriculture Development Corporation ama ADC Farms huku Kitale.
Mhm.
Na kwa hiyo masomo yangu ya chekechea, masomo ya msingi, muda mwingi nimekuwa huku upande wa Kitale. Kwa hiyo masomo haswa nitasema nilikuwa upande wa Kitale, si nyumbani mahali ambako nilizaliwa.
Mhm. Aha. Bado ulisoma wapi chekechea?
Nilisoma mwanzo katika umri huo mdogo, nilisoma chekechea Naifam kwa upande wa Endebess kule mbele.
Naifarm. Aha. Mhm.
Hii ni katika kaunti ya Trans Nzoia ambako baba alikuwa anafanya kazi. Na kwa hiyo kwa muda wangu nikiwa mdogo nilikuwa na baba muda mwingi, si sana vile nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huko basi ndio pia masomo ya msingi nikaweza kuyafuata nikiwa huko upande wa kaunti ya Trans Nzoia, ambako ni karibu na Swa mpakani wa Kenya na Uganda.
Kaunti ya Trans Nzoia na Uganda.
Mwanzo nilipenda kuishi kule. Kuishi kule na baba, na wakati mwingi haswa mtoto kama angali pengine mdogo ama angali mchanga, wengi watakuwa karibu na pengine mama.
Mhm.
Lakini labda pengine watoto waweze wakafanana wote katika familia.
Mhm.
Mimi kwangu mimi niliprefer zaidi kuweza kuwa karibu na baba. Pengine hiyo labda ilikuwa ni safari ya wito, ile labda ile hali ya kutoka nyumbani na kukua mbali na familia ambayo ni kubwa, familia ambayo pengine mama iko karibu. Huwa mimi naona kwangu ilikuwa ni namna moja labda maandalizi haswa katika maisha ya kimishonari, kwa sababu katika maisha hayo kuna ile kutoka nyumbani na kukaa sehemu ambapo labda sio familia kubwa ipo.
Aha. Aha. Mhm.
Kwa hiyo huwa naiangalia kwa mtazamo huo, haswa kuweza kukaa karibu mbali na familia kubwa.
Mtasamo.
Wakati mwingi unajua ukikaa kuna ile ukikaa karibu na mama kuna tu zile ile furaha fulani, the goodies hapo, kama tukiwa watoto wadogo, tutafuta ile chapati yenye imeungua vibaya, mambo kama hayo, chai kidogo kale ka mwisho, mwanangu njoo hapa kidogo kidogo, unamwambia mama umeniita, hajakuita, vitu kama hivyo.
Goodies. The goodies. Kale kachapati ka mwisho.
Lakini haya ni mambo ambayo ukiwa karibu na baba basi utasurvive kihasola.
Unakaa ngumu.
Unakaa ngumu kama vile baba alivyo ngumu. Kwa hiyo wakati mwingi si vile kama unavyofikiria pengine utakuwa karibu na mama.
Mhm. Haswa ulienjoy kukaa na baba.
Mimi nilifurahia kukaa si regret hata kidogo.
Furahia. And you don't regret. Haya, padri, mko wangapi kwenu?
Nyumbani familia kwetu tuko watoto 9.
Mhm.
Baba, mama, wazazi wangu walijaliwa na watoto 9.
Mhm.
Na kwa hiyo basi hiyo ndio familia ambapo nimetoka, ambapo mimi nikiwa mzaliwa wa 7 katika hii familia.
Mzaliwa wa saba.
Mzaliwa wa 7. Kwa hiyo kuna wadogo wangu wawili nyuma. Alafu nyumbani pia tumejaliwa na msichana mmoja tu.
Hai, hapo ndio nilikuwa naelekea. Wasichana wangapi, wavulana wangapi?
Msichana mmoja tu.
Ehe.
Kwa hiyo wengine sisi ni ndugu 7, msichana mmoja. Hiyo ndio familia yetu.
Hiyo ndio familia yenu.
Yeah. Kati ya hawa 9, watatu tulikaa upande wa Trans Nzoia na baba.
Aha. Na baba.
Lakini wengine wote Hawa sita walikaa karibu na mama.
Ile bond ya familia.
Hatukukosa bond kwa sababu shule zilikuwa zikifungwa, tunarudi nyumbani sote, tunarudi nyumbani sote.
Narudi nyumbani.
Sasa kipindi chote cha likizo tutakuwa bado tuko nyumbani. Alafu pia wakati mwingine kama sisi hatuendi nyumbani, wakati mwingine mama angekuja pande ule pale ambapo baba alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo hiyo bond bado ilikuwepo.
Nafanya kazi. Bado ilikuwa.
Bado bond ilikuwepo.
Nataka sasa twende hii safari ya darasa la kwanza hadi darasa la 8.
Mwanzo mimi nitasema maisha yangu ya pale mwanzoni hakukuwa na dalili yoyote ya wito kabisa. Mimi niliishi kama kijana yeyote. Hata nakumbuka baba akinieleza kwamba Sunday school nilikataa kwenda. Sunday school sikuwahi kanyaga. Nilikuwa naona nitaendaje kutangamana na watoto.
Watoto.
Mimi nilikuwa penye baba na keti, mimi na keti pale, na ningeamua aidha basi hiyo Jumapili nisiende kanisa kuliko niambiwe nende nikae na watoto. Kwa hiyo ile hali ya utotoni kama maisha ya kawaida, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya maisha yangu.
Uliishi maisha yako kama mtoto wa kawaida
Niliishi maisha ya kawaida kama mtoto wa kawaida. Hiyo feeling hata kutoka kwa wazazi kwamba huyu tunaona kana kwamba atakuwa mtumishi wa Mungu, hiyo haikuwepo kabisa, haikuwepo kabisa.
kabisa.
Mwanzo nitasema tunapoongelea kuhusu wito, sio mzazi ambaye anaita, na kila mzazi ana jukumu la kuweza kulea watoto wake ama mtoto wake katika njia ambayo ni nzuri, akaweza kumfundisha imani, akaweza kumfundisha heshima kwa watoto wengine, akaweza kumfundisha adabu plus na masomo na mambo mengine yote. Sasa inapofika swala la wito, ni Mungu ndiye anaita. Sasa katika hiyo jambo, kwa hiyo Mungu ndiye anaita, sisi wazazi ni kuweza kuelekeza katika njia ambayo ni nzuri, ambayo ni wajibu wa kila mzazi. Kila mzazi ana jukumu la kuweza kuwalea, kuwaelekeza, kuwafundisha na kuweza kuwaimarisha katika njia ambayo ni nyofu. Iwapo itatokea kwamba kuna mmoja ambaye amehisi kulingana na vile anavyoishi na ana mtazamo kwamba sasa ana wito ule wa kutumikia, basi tunamshukuru Mungu. Lakini pengine kwa wazazi huwezi kusema huyu ninamwandaa kwa ajili ya kuweza kutumikia pengine katika altari, hilo pengine aliko katika mikono mwa wazazi. Mzazi anaandaa tu kuweza kuwa mtu mwema, Mkristo mwema, mwenye adabu na mwenye ataweza kufuata njia nzuri.
Naam, padri, wito sasa ni kwa mtu binafsi, sio mzazi.
Wito, wazazi tutaandaa watoto wetu kuishi vizuri, lakini sasa wito ni Mungu ambaye anaita.
Watoto wetu kuishi vizuri
Sisi tunaweza tukaandaa pengine katika miito mingine aidha ya kazi ama nini, kuweza kumweka karibu labda katika mambo ambayo tunaona anapenda kuelekea, kwa mfano kama daktari, kuweza kumweka katika ile hali mafundisho na mambo ambayo yanaweza karibiana kama, alafu akihisi ndani kwamba na hiyo wito wa kuweza kufuata labda hiyo idara fulani, ataweza kufuata. Lakini pia bado mtoto mwenyewe na ule uamuzi na ile kitu ambacho anataka kufanya ndani yake. Kwa hiyo wito haswa ambao tunaongelea siku ya leo ni wito ambao ni wa kipekee, ni Mungu ambaye anaita.
wa kipekee.
Wazazi tunaweza tukawafanya tu maandalizi.
Yeah. Padri, umefika darasa la 8. Kwanza kabla hatujafika darasa la 8, katika familia yenu ya watu 9, umesema 9, mko 9. Kuna moja pengine mlianza kuona kabla wewe, mlianza kuona kwamba unajua unaweza ona huyu dada ama huyu ndugu anataka kuwa ako na wito kabla wewe. Kunao kwa kwenu ama hamna?
Kwa familia yetu kuna ambao hata kwa mtazamo wa nje hao labda ndio walikuwa familia wameweza kuona kana kwamba wataenda katika maisha ya kuweza kumtumikia Mungu.
Yes.
Niko na ndugu yangu wawili wakubwa, na haswa mmoja hata aliweza kuwa mtumishi katika altari zaidi ya miaka 11.
Yes.
Huyo ndio labda familia walikuwa wameona huyu kwa vile ameweza kutumikia kwa miaka hii yote altarini, huenda ikawa basi ndiye ataweza kuingia katika maisha ya kitawa, maisha ya kumtumikia Mungu au kuwa brother. Mimi sikuwa mtumishi.
Hata
Nilikuwa mtumishi siku moja, for only a single day. Na ilitokea kwamba pale katika utumishi, najua sasa sisi tuko pale wageni, na nilikuwa pia na mwingine pia mgeni mwenzangu ambaye amefika kwa mara ya kwanza, kidogo akafanya kosa pale. Na sasa huyu padri mzungu akawa amekasirika mpaka akataka kumzaba kofi. Sasa mimi nikaona hapa penye pana makofi hapa si pangu mimi. Mimi nilitoroka, na hivyo ndio vile nilikuwa mtumishi just for a single day.
Day.
Sikurudi tena. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa kwa muda mrefu, huyo ndio wengi hasa katika familia walikuwa wameona kana kwamba huyu ndiye atakuwa mtumishi. Mimi nilikuwa mtumishi siku moja na nikatoroka.
Mtumishi.
Kabisa, na hukurudi tena.
Sikurudi kabisa hapo kuweza kutumikia. Na kwa hiyo nikaona hapa, kwa sababu nilikuwa mgeni, nilikuwa najiuliza pia ningetumwa nilete kitu fulani, sivijui hivyo vitu, korporale, chalice, nini, kasula kama ni ya misa nini, sikuweza kufahamu.
Ndio utagongwa sasa vizuri.
Ndio na hapa pamoja na kutokufahamu, pamoja na kuogopa mzungu, nasema hapa si pangu hapa mimi nilitoroka. Nilitoroka.
Padre, umefika darasa la 8. Ukafanya darasa la 8. Ukaitwa wapi shule ya upili?
Mwanzo mimi nilisoma nikiwa darasa la 8. Sasa nilirudi nyumbani.
Matunda.
Nilirudi nyumbani. Na baba akawa ameniahidi kwamba nikifanya vizuri nitaenda hizo shule kubwa kubwa, hizo National School, Mangu, Alliance na zingine.
Alliance Mangu, yeah.
Na kwa hiyo nilifanya bidii wakati ule, masomo tulikuwa tunafanya marking out of 700. And out of 700 I managed to get a mark ya kuingia national school 540 marks. Hiyo by then walikuwa na kati ya 530.
Yeah.
Na kwa hiyo baada ya kuleta matokeo nikaambia baba vile tulikubaliana na vile uliniahidi kwamba nitakifanya vizuri shule nitaenda ambayo ni nzuri.
Mahaidiano ya. Aha.
Na baba akawa anasema kwamba mwanangu, kuna shule nimesikia ni shule ya Kikatoliki, ni shule iko Eldoret, na hiyo ni seminari ndogo inaitwa Mother of Apostles, Eldoret, Minor Seminary.
We ni mtu ya Minor Seminary Eldoret, eh?
Mtu wa Minor Seminary. Na kwa hiyo basi baba akaja na ile wazo, nikamkumbusha baba vile tulianza na vile tuliagana, na marks ndio hii nimeleta ya National School, sasa nataka kwenda Mangu.
Ndio hii. Nataka kwenda Mangu Alliance.
Na kwa hiyo basi in fact hata barua ya Mangu nilipata, ambapo katika kupata ile barua sasa baba alikuwa na ile wazo la Mother of Apostle.
Aha.
Sasa mimi nikasikiliza na nikamwambia baba, huko sioni kama nitaenda na Mother of Apostles kwa sababu ya kwenda national school na vile tulikuwa tumeahidiana.
Mangu ama Mother of. Ehe. Yes.
Na kwa hiyo hii ikiwa ni shule ya kanisa na ni Minor Seminary, huwa tangazo la interview linatangazwa kanisani. Baba akaniambia kwamba nikisikia kwamba wametangaza hii interview, nije nimweleze. Ndio akaweza kunipatia ile interview fee plus na documents zingine ambazo zitaniwezesha kufanya.
Zinahitajika hiyo.
Sasa mimi hilo tangazo nilisikia, lakini nikasema nitakanyagia kwa sababu ya kulenga national school.
Lakini ukakanyagia. School.
Sasa tangazo nilisikia na nikalikanyagia, ikapita kama majuma mawili, na nikamwambia baba, ile interview nilisikia, nimesikia kwamba walitangaza.
Aha. Aha.
Sasa sikumwambii kwamba ni kwamba nimesikia, namwambia nilisikia lilitangazwa na imeshaisha.
Unajua? Aha.
Na kwa hiyo sasa ikawa matarajio yangu, basi sasa nikisubiria national school kwa sababu niliweza kupata hiyo alama. Sasa baada ya kumwambia kwamba interview ilishakamilika, kumbe baba naye akaenda kuuliza, baba paroko akamuuliza kama hiyo interview ilishakamilika kabisa na inakuwaje. Na akaambiwa na baba paroko kwamba hiyo tumeshafanya ya parish, lakini bado kuna outstations. Kama mwanako anapenda,
Ambaye ni kwa uko station wewe?
mimi niko main station na walishamaliza.
Uko main station. Sasa mzee anataka
Sasa mzee, sasa parish priest akamwambia kwamba kama kijana wako ako interested, tunaweza tukamuunganisha na wale vijana wa kutoka stations ili wakaweza kufanya interview pamoja.
Aha. Aha. Aha.
Na sasa basi wakapanga siku ambapo vijana wengine walikuja, nikaenda nikafanya na wao, na ikawa kwa sababu mawazo yangu nalenga Mangu.
Aha.
Sasa ilikuwa ni ile kujaza, sema hii kitu nijaze makaratasi yaende, barua niko nayo ya Mangu.
Jaza. After all nishapata barua.
Na kwa hiyo basi nikajaza ile kwa haraka. Mitihani ilikuwa ni karibu subjects 5, yote nilifanya in 1.5 hours. Kila kitu, hesabu, Kiingereza, composition, yote ile kubandika hapa, kitakachotoka kitokee, mimi hii si shule yangu, yote iende, nikipata 0 hii si lengo langu.
Itokee. Aha.
Na basi makaratasi yale yakaenda. Cha ajabu ni kwamba baada ya matokeo tena kutoka, the whole deanery ambaye aliongoza kwa interview ni mimi.
Aha. Ni wewe. Ni shida tena.
Sasa baba akaja kuniambia nimepata matokeo na tuna furaha kwa deanery mzima, hata tangazo ilitangazwa kanisani, Stephen Nyapola kwa interview ya wanafunzi ambao wanaingia minor seminary, yeye ndio number 1 in the whole deanery.
Aha.
Sasa ikawa baba anakuja na akatuma ndugu zangu kuja kuniongelesha. Kuna mmoja ambaye Alisoma Eldoret, shule inaitwa UG High School.
Mhm. Uasin Gishu.
Alisoma pale Uasin Gishu High School. Sasa akaja kunieleza kuhusu Mother of Apostles. Akasema ni shule nzuri, iko na facilities, ni shule ambayo ndio inaongoza kwa facilities nzuri hasa za michezo nini. Sasa mimi nikawa pia nikafurahi niliposikia kwamba hii ndio shule iko na facilities za michezo, na mimi nilikuwa interested na mambo ya michezo.
Za michezo.
Sasa hiyo ikanivutia.
Ah, ulikuwa footballer?
Nilikuwa napenda football na pia wakati moja moja basketball sports tu.
Football. Sports, of course, yeah.
Sasa hiyo ilinivutia kwamba hii ndio shule nzuri ambayo iko na facilities za michezo, jimbo la Eldoret, hiyo eneo nzuri.
Mhm.
Sasa hiyo ilinipatia kivutio kikubwa sana kwamba shule ambayo iko na facilities za kutosha ni Mother of Apostles.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaambia baba, nimekubali kwenda, nitaenda Mother of Apostles, ambako sasa nitaenda kwa sababu nimesikia hii ndio shule iko na facilities za kutosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hiyo basi
Mhm.
vile nilivyoenda pale, siku ya admission tukaenda na kuenda pale, ambaye ni askofu mstaafu wa jimbo la Kitale ndiye alikuwa principal ama rector katika shule hiyo ya Mother of Apostles.
Mhm. Mhm. Ah, ehe. Ehe.
Na kwa sababu ni shule ambayo inaandaa pengine wale ambao watapenda kujiunga na seminari kuu, hasa unauliza swali, je, miaka ijayo unapenda kujiunga na maisha ya kipadri?
Mhm. Nani anakuuliza swali?
Rector ambaye sasa ni Maurice Anthony Crowley, askofu mstaafu wa jimbo la Kitale, akaniuliza, nimekuta tuko ofisini, baba yuko pale.
Rector. Anthony Crowley. Safu. Tale. Ulikutana naye sasa? Uso kwa uso. Mama ako hapa. Ah, mlienda baba.
Tulienda na baba, huyu ni kijana wa baba.
Aha. Huyu ni kijana wa baba.
Sasa tulienda na baba.
Aha.
Sasa kufika ofisini, rector akauliza ile swali kwamba pengine unajaza na kusaini kwamba hii ni shule ambayo madhumuni yake makubwa ni kuandaa vijana ambao wanapenda kujiunga na seminari kuu.
Aha. Aha. Yeah.
Sasa nilipoulizwa ile swali, mimi nikamwambia hapana.
Sitaki.
Nimekuja nimesikia huku facilities za michezo ziko safi katika eneo lote la Uasin Gishu.
Aha. Aha.
Na kwa hiyo basi niliposikia na nimekuja.
Aha.
Na pengine kama ungeweza kusema kwamba hauna hamu ya kujiunga na seminari kuu, pengine hata nafasi ungenyimwa.
Mhm.
Lakini sasa si kunyimwa nafasi, nikapatiwa nafasi.
Mhm.
Sasa baba aliniangalia, lakini nikawa nimetoa msimamo wangu kwamba mimi mambo ya wito hapana.
Aha. Aha.
Na kwa hiyo nafasi nilipata. Baba akarudi nyumbani akijua kijana amesema no katika maisha.
Aha. Haya, hapo sasa umeingia Mother of Apostle, umekutana na rector, umeadmitiwa sasa. Maisha ilikuwaje? Kwa sababu wewe kwanza bado uko na ile challenge ya mangu, alafu ndio hii sasa uko na sister na Mother of Apostle, wewe hutaki kuwa padri, hauna wito. Tueleze hapo sasa.
Uzuri ni kwamba pale sasa ni sekondari.
Yeah.
Ingawaje sasa katika hii maandalizi hiyo ni nyongeza kitu ambacho kiko kwa kipekee kwa hii shule. Sasa ile hamu yangu kubwa ambayo kwanza ilifanya nilegeze kamba, kwanza niliiona. Basketball court iko sawa, hockey ipo, court iko sawa, football uwanja mbili.
Ilikuwa
Kwa hiyo facilities zilikuwa sawa.
mhm.
Hiyo ikanifanya nikatulia kwamba kile ambacho walao kimenivutia kuja kwa hii shule nimekiona.
Mhm. Ipo. Ipo.
Sasa hiyo ilifanya nikatulia na nikasema basi sasa nitaendelea kusoma. Kwa hiyo nikaanza bila wasiwasi sasa form 1 na kuendelea mbele.
Mhm. The first experience of the first week. Can you tell us the experience?
Shule hii ikiwa pia ni ya maandalizi wale ambao wanapenda kujiunga na seminari kuu, mwanzo ni sekondari.
Mhm.
Kwa hiyo programs za shule ni kama kawaida, lakini kitu ambacho labda kitakuwa nyongeza ni kwamba kuna misa kila siku asubuhi saa 12:30 kuna misa asubuhi, alafu kila siku, alafu mara moja kwa mwezi kuna padri anaalikwa kuja kutuongoza kwa siku ya recollection.
Kawaida. Asubuhi. Saa ngapi? Kila siku. Mhm.
Kwa hiyo hii ni kitu cha kipekee ambacho hautapata katika shule zingine.
Mhm.
Na kwa hiyo kuna nafasi hiyo ya recollection, alafu misa kila siku asubuhi, ili kuweza kusaidia wale ambao wanaohisi kuna huu wito, ikaweze kuwasaidia hasa kukomaza pia imani yao. Na kwa hiyo sasa hapo ndio kitu ambacho labda kitakuwa tofauti kidogo na hizi shule zingine. Hizi shule zingine ambazo tunaweza kupata kama ni Catholic sponsored, tunapata labda misa ni Jumapili tu.
Ama.
Lakini hii shule ni ya kipekee ambapo misa ni kila siku asubuhi.
Mhm.
Kuna misa.
Mhm.
Jumapili pia misa kama kawaida, au kuna Wakristo wanakuja. Alafu recollection.
Mhm.
Mara moja kwa mwezi ambaye ni lazima hadi shule kufunga alafu kuendelea namna hiyo.
Kwa mwezi. Padri, kuna mwanafunzi pale nje pengine anataka kujiunga na Minor Seminary. Anaweza fikiria kwamba kuanzia rector mpaka mwenye ako pale ni padri. Je, katika hii seminary ya Minor mnakutana, kuna walimu ambao si mapadri ama ni mapadri wote?
Kuna walimu ambao sio mapadri. Kwa mfano wakati nilikuwepo pale, wale ambao walikuwa wanatuhudumia kulikuwa of course na huyu rector ambaye alikuwa padri, na wakati huo pia akiwa padri alikuwa ni Vicar General Eldoret.
Aha.
Alafu tulikuwa na padri mmoja na sister mmoja. Staff wengine wote ni walei tu.
Wale.
Walei, hata wengine hawakuwa ni Wakatoliki kwa sababu sasa ni kind of formation na lazima pia ikuwe all round.
Yes. All round.
Sasa sio tu mapadri peke yake, lakini tulikuwa na walimu hata ambao si wa dhehebu la Kikatoliki, lakini wako pale wanafundisha, kwa sababu masomo lazima iende sambamba na pia performance lazima kuweza kuendelea na ile standard ya kwetu. Mwaka ambao nilifanya mimi national wide tulikuwa namba 58 national.
What?
Kwa hiyo ilikuwa ni shule ambayo inajitahidi pia haswa katika kitaifa. Kwa hiyo lazima pia tu maintain standards za masomo kama shule nyingine na kuweza kujitahidi kuweza kufanya vizuri haswa katika maisha ya wito na maisha ya masomo, hasa kuweza kumwelekeza mtu.
Lakini mapadri walimu wapo.
Wakati nikiwa pale alikuwa ni mmoja ambaye ni rector, hatukuwa na wengine.
Mmoja ambaye ni rector peke yake. Okay. Aha, aswa ulijoin kwanza form 1 mwaka gani?
That was 1998.
1998 form 1 ndio ulijoin. Umesoma. Hapa katikati unakuja nyumbani, mzee anaendelea kukuangalia, si ndio? Katika hii safari kwanza form 1, form 2, form 3, kuna cheo ulipewa shuleni?
Nikiwa form 3 nilikuwa manual work prefect. That was nikiwa form 3. Hiyo ndio cheo ambacho nilikuwa nacho shuleni.
Ya kuokota uchafu.
Kuangalia kwamba mazingira yako safi.
Bado wacha kuweka jina nzuri.
Kuongeza kuangalia kwamba usafi unadumishwa shuleni, napo kanisani, shuleni na pia katika mabweni na eneo lote la compound. Experience ya kwangu, kwanza nikilinganisha na maisha ya wito, tena niseme kwamba nikiwa form 1, form 2, form 3 hakuna dalili tena ilikuja yoyote ya wito.
Wewe ndio ulikuwa unaepa rosari, unaepa sijui misa asubuhi.
Ungepata wale wengine pia ambao walikuwa wameonekana wakiwa minor seminary kwamba hawa ndio watakuwa mapadri, hata kazi na vitengo na vyuo ambavyo walikuwa wanasaidia, labda mtu ameenda amesaidia kama yeye ndio prefect wa chapel, yeye ndio sacristan, yeye ndio kuongoza pengine labda rosari wakati mwingine.
Na chapel, yes. Rosari.
Mimi hapo sikuwa. Hapo sikuwa kabisa. Na hata ningerudi nyumbani baba angeniuliza, sasa umeenda mwaka wa kwanza form 1, form 2, unahisi chochote?
Aha. Yes. Yes.
Namwambia baba, vile nilivyosema kwamba kwa kweli si maisha ya upadri sisikii chochote ndani yangu.
Msimamo ni ule ule. Aha.
Hivyo ndio vile niliishi form 1, form 2, form 3.
Aha.
Na kulikuwa na wale ambao wanapenda labda ile kufuata yale maisha. Ungepata hata like, tunapokuwa na hata misa ya askofu nini, wangekuwa pale karibu, hasa katika utumishi, pengine wangeweza kuweza kusaidia, alafu kuweza kusaidia tu ile karibia pale.
Aha.
Mimi sikuwa pale, sikuwa pale kabisa.
Hukukuwa. Padri, unajua tukiwa high school kuna symposium, kuna sijui wewe ni mtu ya sports bwana. Umeenda sijui mnaenda kukutana shule ya wasichana mlikuwa na hapo karibu naitwaje? Moi Girls.
Kuna My Girls, Hill School.
Kuna pengine shule, kuna Hill School. Tuma girlfriend hawakukusumbua kwa sababu sasa ulikuwa hauna wito. Hukuanza familia katika hiyo maisha?
Unajua hii shule ilikuwa ni shule ya kipekee. Sasa inavyokuwa shule ya kipekee, kwanza nidhamu ndani ya shule na nje ya shule ilikuwa inadumishwa sana, kiasi kwamba kwa mfano kama rector ambaye tulikuwa na huyo ni Crony, alikuwa anasema wito ama sio wito as such, lakini discipline idhihirika zaidi unapotoka nje ya compound.
Kabisa. Aha.
Alikuwa anasema beba jina la shule, this is Mother of Apostle Secondary School.
Yes. Awesome. Aha.
Kwa hiyo ingeweza kuonekana kwamba labda tumeenda tumejihusisha labda na ile urafiki urafiki ama ile cheering. Unajua ile cheering ya secondary, cheering squad, mngetamka maneno labda kama shule zingine, Hiyo ni shule ambayo ungepatiwa suspension kutamka.
Squad, najua ndio maana nimesema wewe umesurvive aje hapo. Kutamka tu.
Kwa hiyo ilikuwa ni shule ambayo ni ya kipekee because it's Mother of Apostles Secondary School, na ni shule ya jimbo ambayo maandalizi yake, in fact hata kule ungesikia, oh, shule ya mafadha.
Yes.
Sasa tena sio shule, oh, nani tu. Sasa hiyo like mambo kama relationships, eh?
Relationship.
Sasa ungepata shule kuna ile kutangamana. Kutangamana kungekuwepo, symposium ingekuja ingefanyika pale kwetu, tungekutana na labda wale wasichana ambao wanasoma kule ni wa kutoka nyumbani, tungeweza kusalamiana, kutangamana, lakini haikuwa to an extent kama hizi shule zingine ambazo kama Harambee School ambayo iko pale na Uasin Gishu Secondary School ambayo iko pale na shule zingine, kwa sababu ya ile discipline ambayo ilikuwa imewekwa shuleni. Ilikuwa ni shule ya nidhamu ya kipekee, minding misa kila siku asubuhi, recollection every month, alafu tunaambia tubebe jina ya shule ukiwa ndani na nje.
Na nje ya shule.
Sasa kidogo hiyo upande mwingine haukuwepo sana.
So utukutu haukuwa sana. Kumaanisha Crowley alikuwa mkali, amewaweza kama wanafunzi.
Crowley alikuwa anakuambia na anaambia mzazi, "Give me a boy and I will give you a man."
Ai.
That was the principle of Crowley.
Give me a boy, repeat again.
Give me a boy and I will give you out a man.
A boy give you a man. Ai ai ai.
That was the principle of Crowley. Na nikiwa form 1 hakuna ile ati ungeanza kulialia ati sijui nini tunasoma na wakubwa, sijui nimetumwa hapa, ataenda aite kama ule ambaye labda unaona amekufinya na mwambie kwamba make this boy a man.
Hakuna.
That was Crowley.
Ai ai ai.
Sema hii shule si shule ya watoto, you are no longer pupils, you are students of secondary school, and more so the apostles. When you go outside, be an apostle. Sasa hiyo ndio discipline ambayo Crowley alikuwa nayo.
Hapo ndio nataka tuchikie hapo. Padri, kwa nini shule iliitwa Mother of Apostle?
Hii shule iliitwa kwanza Mother of Apostle, ina origin yake katika parokia ya Mama wa Mitume, parokia ya kwangu nyumbani.
Aha.
Hapo ndio penye walikuwa wametenga kwamba hii wanapaswa kujenga seminari, lakini kwa sababu ya ukaribu na katika jimbo na kuweza pengine kucentralize, ikatoka hapo parokia Matunda ikaenda sasa, hii ni parokia ya John the 23rd, ndio penye hii seminary ipo.
Yes.
Na sasa ikaitwa Mama wa Mitume kwa sababu ni shule katika hali ya chini kuandaa mitume wa miaka ijayo.
Naona washirika sasa.
Hawa wanafunzi ndio waende seminary kubwa, na wakitoka seminary kubwa wakaweza kutumikia.
Ah. Nimeelewa.
Kwa hiyo hawa ni mitume wadogo, na hiyo ndio sababu ilikuwa na discipline ya hali ya juu kuweza kuleta wale mitume ambao ni wakubwa.
Aha, ni mitume wadogo. Hali ya juu. Padri, umefika kidato cha 4. Umefanya. Ilikuwaje? Haswa mtihani?
Sasa safari ya wito mimi nitaweza kusema ilikuja baada ya sekondari, na hata niliona haya kurudi kwa wazazi kuambia kwamba mimi nahisi niko na wito, na ilibidi sasa mambo nifanye peke yangu kivyangu.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Kulikuwa na hizi seminars ambazo, okay, Crowley ama rector wetu alikuwa ni wa shirika la St. Patrick's Missionary Society. Mwanzo hiyo ndio semina ambayo nilienda ya kwanza.
Aha.
Walisema tu vijana wote ambao tumemaliza form 4 tunaalikwa kwa semina. Na semina hii si lazima muwe mapadri, shuleni tu kwenyewe.
Ilikuwa wapi semina hiyo? Shuleni pale.
Baada ya kumaliza, nimeshamaliza form 4, tukaitwa seminar.
Umeshamaliza form 4. Aha. Yeah.
That was 2 weeks before Christmas hapo tu.
Aha. Which year was that?
That was now 2001.
1.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukaitwa seminar. Na hii seminar wakasema si ati kwamba lazima nyinyi nyote mtakuwa mapadri. Ni ile tu kukua kijana mwema, kuweza kuintegrate sasa wewe si mwanafunzi tena, na pengine kuweza kuwasaidia katika kuchoose careers za kuweza kuendeleza pale mbele. Sasa pale pa careers pia palinivutia.
Hapo kwa careers.
Kwa careers pia pale palinivutia kwamba napaswa kuenda nikaweza kujua pengine nita choose namna gani, pengine nitafakari kuhusu university gani, hapa nikisubiria sasa matokeo.
Aha. Aha.
Lakini swala la wito lilikuwa pale ndani, wakaweza kuongea kuhusu mambo ya wito, mambo ya careers na topics nyingi tu ambazo tuliweza kuelekezwa. Na kwa hiyo sasa hii topic ya wito sasa ikagusiwa na nikaanza kuvutiwa kutoka pale, ambapo sasa mimi nimetoka nyumbani, nimeeleza wazazi tunaenda mambo ya course nani seminar kidogo, na ni mambo ya careers.
Aha. Careers.
Na sasa ikawa ni mvuto mkubwa ambao tulianza hapo, bado niko Matunda.
Aswa bado uko Matunda. Aha.
Sasa kutoka pale nikawa nimehisi na hawa wanaweza wakawa wazuri, naweza nikawafuata.
Nani sasa?
St. Patrick Missionary Society, ambapo sasa ni vocational team ya St.
Sasa.
Patrick Missionary Society imekuja na imekuwa na semina na wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4.
Aha.
Sasa hapo ndio nitaweza kusema safari ya wito ilianza kuanza. Na sasa baba nilimshamueleza maisha ya upadri si mimi.
Ewo.
Ewo, maisha ya upadri nilishamweleza rector, mimi hapana.
Ewa.
Wameniuliza mara mbili tatu, nimekataa. Sasa tena kukawa na semina nyingine ambayo iliyokuwa organized na Mill Hill Missionaries.
Yes.
Na hiyo safari nilienda Nairobi, ambapo hata nauli ilibidi niulize silently ndugu zangu wakubwa, kwa sababu ningesema naenda wapi, kufanya nini? Ni semina ya upadri na nimewakataza muda wote, mimi hapana. Kwa hiyo ndugu zangu walinisaidia kwenda katika hii semina.
Lakini wanajua unaenda seminar.
Ni semina lakini si ya maisha ya upadri.
Si ya maisha upate.
Niliwaambia tu ni mambo ya careers kama hii ambayo tumeshakuwa na sasa. Hapo nadhani ilikuwa ni Januari, matokeo tushapata pale Februari pale. Sasa ikawa nawaliza tena semina kama ambayo tulikuwa nayo
Mother of Apostle.
Mother of Apostles, kuna nyingine Nairobi. Sasa nikasafiri kuelekea Nairobi. Now within that seminar nikawa nimeenda Dandora Phase 4 Holy Cross Church, ambapo kulikuwa na semina ya vijana, na hapo kulikuwa na ndugu mmoja Mkapuchini kwa jina Moses Mwangi. Sasa hivi anafanya kazi jimbo la Nyeri, parokia ya Kigogoine.
Moses Mwangi.
Yeye alikuwa amekuja kutoa talk huko. Na kwa hiyo basi akiwa toa talk, mimi kwa sababu hapo ndio ilikuwa ndugu yangu anakaa na karibu na pesa semina ilikuwa, nikaenda kusikiliza. Nikaenda kusikiliza mafundisho ambayo anatoa.
Nataka turudishe watazamaji hapo nyuma tu.
Nilikuwa nimeenda semina ya Mill Hill Missionaries.
Mill Hill. Ukamaliza? Ama hukuenda?
Nilienda, lakini sasa saa ya jioni kulikuwa na semina ambayo iko hapo kwa kanisa Dandora Holy Cross.
Ingine tena.
Ingine tena.
Hapo ndio nilikuwa nataka tu ya vijana tu sasa.
Hapo ilikuwa ni ya vijana tu sasa, ya vijana tu sasa, ambayo haina mambo uhusiano wote na mambo ya wito. Hiyo ilikuwa sasa ni semina tu ingine tu ambayo imeorganiziwa tu ya vijana.
Nani alikuintroduce kwa hii semina ingine?
Hii semina kwa sababu nilikuwa napita pale.
Aha.
Sasa nikaona na ni kanisa ambayo tulikuwa tunaenda Jumapili, my brother alikuwa anakaa Dandora Phase 4.
Aha. Voice four.
Sasa tulikuwa tunapitia pale. Sasa ni kanisa ambayo tulikuwa tunaenda Jumapili na nikasema kuna mafundisho ya vijana, nisikie kitangazo.
Aha.
Wacha nikahudhurie.
Aha.
Actually it was kind of charismatic seminar.
Aha.
Sasa mimi nikaenda na huyu father alikuwa ameitwa na alikuwa one of the facilitator.
Aha.
Sasa ile hali ya kuzungumza tu naye, by then hakukuwa na mambo ya simu.
Aha. Aha.
Nikampatia address ya kwangu nyumbani, ya kwetu nyumbani, na tukaanza kuwasiliana.
Aha. Aha.
Hapo ni kupitia sasa kwa barua.
Barua.
Na huyu padri alikuwa very quick kwa communication.
Aha. Aha.
Unaandika, na unajua wakati ule kupata barua kutoka Nairobi unajisikia bwana.
Nairobi.
Nimeandika barua Nairobi na imerudi.
Na imerudi. Ai.
Sasa akawa tayari ameanza kunieleza, akanipatia pamphlets za ndugu wa Kapuchini, na hiyo ikawa ndio sasa chimbuko la mito mimi kuanza kuwajua wa Kapuchini. Hakuna communication, barua ya kuingia shirika ni wai waandika.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Huyu father
Hii communication ni wewe na father ni.
mwanzo nilipoenda ya St.
Aha.
Patrick's. Sasa unajua hii ni vocational team, wanakuja wakiwa mashirika mengi. Sasa wale wa Mill Hill wakasema tuko na nyingine wenye mtapenda kuja Nairobi.
Yes. Aha.
Sasa hivi ukishamaliza sekondari kuna ile hamu kwanza ya kwenda Nairobi.
Ya kwenda Nairobi.
Kwenda Nairobi ina
Hivi hapo ndio nataka uliendaje Nairobi? Ulipanda basi kufika Nairobi peke yako?
Nairobi. Nenda basi. Kwenda tena peke yangu. Na ile basi ilikuwa inaitwa Kenya Bus. Unaenda unapotea, lakini baada
Hukuenda kutafuta ile nyumba green wa kila mtu anatafutanga Nairobi?
ile nyumba kwanza nimeshaambiwa kwamba ukishaondoka ile basi tafuta ile nyumba inaitwa Ambassador.
Ambassador.
Shuka hapo, simama hapo mpaka utakapochukuliwa. Hakuna simu wakati ule.
Ndugu ukasimama.
Nikasimama hapo nikisubiri shemeji yangu anichukue.
Eh? Eh.
Sasa shemeji amekuja, hanioni, mimi simuoni.
Eh.
Hapo tumepoteana mpaka tukatafutana, lakini baadaye tulipatana.
Eh. Ungelala kwa street.
Hapo umesimama, instruction kwamba usitoke Ambassador. Unakifika pale unauliza, hapa ndio Ambassador, wanakuonyesha jina.
Jina.
Umeona jina Ambassador, simama hapo. Hiyo ndio ilikuwa usafiri wetu wa kitambo.
Ndugu uliteseka. Ndugu uliteseka.
Sasa hiyo vocation team iliyokuja na St.
Aha.
Patrick's, mmoja akatualika semina Nairobi ya Mill Hill.
Aha. Nairobi. Mhm.
Nikahudhuria hiyo ya Mill Hill. Now in the process ya kuhudhuria Mill Hill, kuna hiyo seminar ambayo ilikuwa ya charismatic ambayo huyu ndugu Moses Mwangi Mkapuchini amealikwa, alikuwa one of the facilitators na and I think alikuwa anahusika na mambo ya confessions.
Yes. Yes.
Sasa tukawa na ile interaction tu one on one. Hapo ndio tukuja kufahamiana na huyu ndugu ambaye ni Mkapuchini, na akawa sasa tumewasiliana mpaka kiasi kwamba tunaandikiana barua.
Hii kuandikiana barua, mnaandikiana barua kuhusu wito ama au kujenge kiimani?
Sasa yeye wakati ule alikuwa ni vocation director wa Capuchins.
Akakuchilizia.
Na yeye sasa akikupatia barua ni kuhusu wito.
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 Lakini wewe bado wito haija
Kwa sababu hii ndio ilikuwa kazi yake. Sasa huyu mimi wito umeanza, lakini sijaeleza mtu yeyote.
umeanza, okay. Aha, kwa sababu naogopa.
Sasa hiyo ni Nimekataa tangia nikiwa primary. Nimekataa, watasema wewe namna gani?
Wewe unataka kutusumbua.
Na nyumbani hata tunajua ambaye atakuwa padri, tunamfahamu. Mimi siko kwa hiyo list.
Uko kwa hiyo list.
Siko kwa hiyo list hapo. Sasa ikawa maisha ndio hivyo. Tukaanza kuwasiliana na huyu padri. Kuwasiliana na huyu padri sasa akanialika sasa officially, akaniambia sasa niandike barua sasa officially kwamba napenda kujiunga na kujua maisha ya Wakapuchini.
Kabla hapo padre, umemaliza semina ya Mill Hill.
Yeah.
Ukaenda wapi? Ukarudi nyumbani ama uliendelea kukaa Nairobi?
Sikurudi nyumbani kwanza, nilikaa Nairobi kwa my brother ambaye anafanya kazi, alikuwa anakaa Dandora Phase 4. Karibia mwezi niko Nairobi.
Uko tu Nairobi.
Niko Nairobi.
Unajifundisha maeneo.
Na alafu nilikuwa najifundisha kompyuta kiasi.
Kompyuta.
Ile ilikuwa pia kimena.
So ule jamaa akakwambia uandike barua.
Akaniambia sasa niandike barua hiyo, na nikaandika sasa barua. Sasa barua ya kwanza sasa baada ya kukutana na huyu Mkapuchini, nikaandika sasa hiyo barua.
Hiyo barua ni ya kusema aje, nataka kujiunga na nyinyi ama naomba nafasi.
Sasa huyu ndugu baada ya ile interaction na kunipatia pamphlets na mambo mengi kuhusu wito na kuhusu Wakapuchini, ikawa sasa ameanza kunani, nimeanza kuvutiwa. Na nikaandika barua nikasema kwamba mimi napenda kujua zaidi kuhusu maisha ya shirika la Franciscans, ambaye huyu alikuwa ni padri Mfransiskani. Kwa hiyo nikaandika barua. Na yeye sasa akatualika sasa kwa semina sasa ya vijana ambao wanapenda kujiunga sasa na shirika.
Shirika. Hiyo umekaa nyumbani muda gani? Baada ya kumaliza high school?
Hapa nimekaa nyumbani. Hiyo communication ilikaa I think mwaka mzima.
So ule mwaka wa pili.
Sasa mwaka wa pili sasa bado tuko na mawasiliano.
Mawasiliano.
Bado tuko na mawasiliano na huyu padre. Sasa hiyo ni mwaka mzima. Sasa semina tukaanza, ambapo tulikuwa tu wengi. Sasa this was now specifically kwa wale ambao wanapenda kujiunga. Sasa nikienda seminar, kuna wale ndugu ambao wako shirikani tayari,
Wakapuchini.
Wakapuchini, walikuwa ni wanafunzi.
Yes.
Na sasa wale wanafunzi wakawa wanaeleza kuhusu maisha ya utawa, maisha ambapo formation zetu zinaanza, na wapo sasa hivi hata wengine wana vitengo vikubwa katika kanisa.
Unawajua hao mandugu ama huwajui? Sio saizi, wakati huo wewe ni mtoto mdogo, wewe ni kijana umeingia umeenda haswa, ulikuwa unawajua?
Wakati ule sikuwa siwajui kabisa.
Ah, basi hapo ndio nimeona.
Wakati ule sikuwa siwajui kabisa. Sasa tukaanza kuwasiliana na hawa, tunapokutana break time wanatueleza kuhusu maisha. Sasa maisha haya ni mazuri, kwa nini
Jiunge.
tusijiunge? Na kwa hiyo kupitia kwa seminars ambazo hizi tumekuwa na hao ndugu ambao tumekutana na wao, basi mvuto ukawa ni mkubwa mpaka siku ya kuingia.
Hapo. Hapo. Padri, umeenda Mill Hill Seminar, umeenda ulisema St. Patrick, umeenda Capuchin. Kwa minajili ya mtazamaji, kwa nini uliamua kwenda Capuchin, hukwenda hii Mill Hill na hukwenda St. Patrick
Mwanzo nitasema hakukuwa pengine na ile continuation ya mawasiliano pale St.
pale?
Patrick's, na hata baada ya Mill Hill hakukuwa na ile continuation ya mawasiliano.
Yes.
Huyu padre ambaye nimekutana naye, nilikwambia kwamba alikuwa very quick in communication, na hiyo ilinipa pia interest kubwa.
Yes.
Huyu ambaye anawasiliana, baada ya wiki mbili umeenda umepata barua kwa posta, iko na wewe una reply tena, stamp ni shilingi 3.
Iko kutoka Nairobi. Kutoka Nairobi. Ah, kumbe unakumbuka?
Umeshatuma barua. Sasa ilinipatia mvuto huyu ambaye tunawasiliana.
Haswa ule mtoto sasa kijana ambaye anataka kujiunga na shirika, kwa sababu mimi kwa mtazamo ambao umenieleza ni kwamba hata wewe uko unajua hii shirika Kapuchini nini, ni ile tu communication yako na huyu padri ndio ilikufanya ukajiunga.
Kule kujiunga sasa, nimewasiliana, tumeenda semina mbili za Wakapuchini, tumeshawasiliana na nimepata mvuto.
Kujiunga sasa.
Tatizo nikawa niko nalo, nitaambia wazazi naenda wapi?
Ah, hujasema huu muda wote umekuwa ukienda?
Sijasema, nimepata mvuto, sijawahi kuwaambia. In fact kutoka kwangu nyumbani nilitoka hata bila shopping, bila chochote, na malezi yanaenda Lamu. Kwa hiyo nimeondoka nyumbani naelekea Lamu. Kuna rafiki wangu mmoja alikuwa nyumbani, kijana tu ambaye anaitwa Wilberforce.
Anaitwa nani? Wilberforce.
Huyu ndiye niliweza kumweleza kwamba mimi ninaingia maisha ya upadre.
Yes.
Huyu nilimueleza. Na nilipomueleza akawa yeye ndiye anajua. Mimi kwa sababu wakati wote nilikuwa nimekataa. Baada ya kujiunga tumeenda, tumefika Nairobi, alafu wakatufacilitate kuelekea kule Lamu. Baada ya mwezi mmoja ndio sasa nikapiga simu nyumbani. Mimi nilishajiunga na maisha ya upadre.
Ai.
Shock.
Hiyo ilikuwa ni kama shock kwao.
Shock kwa wazazi.
Aje. Bado aje. Na kwa sababu hawakuwa na pingamizi, na hata wao walikuwa wanatamani nitaje hilo nikiwa sekondari, nikiwa mbele ya rector, nikiwa mbele ya baba paroko, sikuwahi litaja. Walisema basi tumshukuru Mungu.
Endelea.
Hawakuwa na pingamizi. Kwa hiyo nikawa nimeingia maisha ya kitawa kwa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. That was 2003.
2003.
2003. Sasa nimeshajiunga officially, wazazi nimewaeleza after a month. Na nilipojiunga nikawa nimeona hiyo ni sehemu yangu.
Iko sawa.
Kwa hiyo nikaanza sasa mwaka wa kwanza ambapo tunajifundisha maisha ya kitawa,
Inaitwa nini hiyo mwaka?
mwaka wa upostulati ama mwaka wa ukandidati wa kwanza.
Mwaka. Aha.
By then kama mambo ya shirika haijakuwa structured, tulikuwa tunaita aspirants period.
Yes.
Mwaka wa aspiranti, mwaka mmoja, alafu ndio unakuwa mkandidati ama candidate ama postulant 1 and 2. Sasa nikawa nimeshajiunga miaka miwili kule Mpeketoni.
Umejua. Aha, mnaanzia Mpeketoni.
Hiyo ni jimbo la Malindi, Mpeketoni, eneo inaitwa Umoja Fulani. Masomo pale miaka miwili.
Miaka ngapi? Miaka 2. Hapo ndio tunataka kidogo. Miaka 2 haswa experience ya hiyo miaka 2, mmejiunga kwa new environment, new people, shirika ambayo, tell us the experience bado.
Sasa pale miaka miwili pale kwanza ni mazingira tofauti, joto ambayo si sawa na nyumbani.
Aha. Yes.
Ukienda pande maji ni chumvi nini, alafu kule ni sehemu kubwa, idadi kubwa ya watu ni Waislamu. Lakini licha ya hayo yote niliweza kuendelea na kusema basi sehemu yangu ndio hii. Joto, environment tofauti. Kwa hiyo haikuweza kunitatiza sana. Niliweza kuendelea na maisha. Baada ya sekondari, of course, mwanadamu ni mtu mwenye hisia. Na marafiki, kuna ile semina tunaenda hata nyumbani tunapokuwa parokiani. Ni kawaida ya vijana pengine kuweza kuwa na marafiki hapa na pale.
Yes.
Lakini ile safari ya kwenda Nairobi na kutokukaa nyumbani pengine ilinifanyia ilinidetach kidogo na ile nyumbani.
Ah, ilikutupa nje. Ilikutupa nje.
Na alafu ukienda Nairobi, kumbuka pia umeambiwa uchungana Nairobi kuna wakora. Sasa kidogo ilinifanya kidogo. Nairobi ilikuwa tunaambiwa chunga, chunga, chungana na watu.
Eh.
Unaweza ukanyang'anywa peupe. Sasa baada ya kujiunga pale ni miaka miwili.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna kuwa na mwaka wa sala. Mwaka wa sala ambao ni
Aha. Ah,
mwanzo hii ni sehemu ya malezi ambapo tunasisitiza sana sala na kazi.
yes. Mhm.
Ile ambayo mwanzilishi wa shirika alisema ora et labora, prayer and work.
Mhm.
Na kwa hiyo asubuhi tutaweza kwenda vipindi vya darasa, na baada ya vipindi vya darasa kuna kazi nje, kwa sababu maisha yetu ni maisha ya kazi na sala.
Mhm. Mhm.
Alafu tunaanza asubuhi sala, asubuhi sala saa 12:30.
Saa ngapi hiyo? Saa 12:30.
Tumeenda ni sala za asubuhi, alafu misa kila siku asubuhi, alafu baada ya hapo, baada ya breakfast darasa.
Mhm. Kila siku. Mhm.
Kwanza kuna muda wa tafakari kidogo, alafu darasani.
Mhm.
Alafu baada ya darasa tunaingia shambani, kazi ama shughuli tu, duties tu za nyumbani.
Mko na shamba Mpeketoni ya kulima?
Shamba ipo kubwa karibu eka 12 ambapo tunafanya kilimo pia. Kwa hiyo kuna mahindi.
Mahindi? Mhm.
Alafu kuna idara ya kuku, idara ya ng'ombe, idara ya mbuzi, idara tofauti tofauti kwenye bustani.
Mhm.
Hii ni maisha tu ya kazi ambayo lazima kuja kuweza kujifundisha yale maisha tu ya kama nyumbani, kwa sababu pia huwezi kaa bila kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Nguruwe wapo pia, kuna idara hiyo ya ndio mifugo, kuna nguruwe, mbuzi, ng'ombe wapo.
Mhm.
Mwanzo si kila mtu anatoka sehemu ambapo kuna kila kitu.
Yes.
Kwanza kuna miito mingine ambayo tunapata ni vijana kutoka Nairobi.
Mhm.
Kwa hiyo mambo ya kilimo wale hawajui sana. Lakini sasa kuna wale ambao utawapata tayari wako pale, na hii kazi ambayo tunafanya in rotation.
Mhm.
Unaweza ukapangwa kazi na ndugu fulani, atakuelekeza pengine kwa sehemu ya mifugo, wewe hujui.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo atakusindikiza pengine kwa muda wa mwezi mmoja ama wiki moja. Kwa hiyo mnafanya rotation. Baada ya hapo mnaenda idara nyingine tofauti, labda kama ni kwa nguruwe, kwenu hakuna nguruwe, hapo utakaa na ndugu ambaye labda ana uzoefu na labda ako mbele yako, atakupeleka pale ukaweza kufanya haya.
Ah.
Kutoka hapo labda utakuja idara ya jikoni, labda wewe hujui hata kupika kabisa, wewe umekuwa tu kijana hustle ambao umetoka mtaani, mambo ya mapishi hujui.
Kuna Mhm. Hujui.
Idara utakuwa pale pengine wiki moja, atakuelekeza.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu cha mzunguko. Haya, kuna wengine mambo ya kanisa hawajakuwa karibu naye, kuna hata idara ya kanisani.
Ah.
Kwa hiyo ni kazi ambayo tunafanya kimzunguko.
Ah. Kimzunguko.
By the time mtu anamaliza miaka miwili, ushazunguka idara zote ambapo kutakuwa na uwezo kuweza kufahamu hizo eneo zote.
Ah, kuna mtu ya kukuelekeza.
Mwanzo ule mwezi wa kwanza Una changamoto zake. Kwanza nitalala aje na hii joto pengine 34 degrees inakuwa ni ngumu. Nyumbani tumezoea tunapolala unajifunika blanketi, kule hakuna blanketi kwa sababu ya hali ya mazingira pia vile ipo.
Hakuna blanketi.
Unaona ile kuna sweating kila wakati, tayari unatoka kuoga umeanza kusweat tayari. Hiyo lakini ni mazingira ambayo mwanadamu ataweza kuweza kuadapt pole pole na kuweza kuzoea, hasa wakati unapoingia katika mazingira mapya ambapo unakaa wiki mbili, mwezi wa pili unakuja tu kuadapt pole pole na kuzoea.
Hii miaka miwili na tatu hapa tu kidogo ndio tutoke hapo. Hii miaka miwili kuna wakati ulikafeel kwamba let me go back home?
Hizo sehemu zipo na tunaziita spiritual dryness katika maisha.
Aha.
Kuna wakati ambapo una feel sasa hapa sikufukuzwa nyumbani.
Mhm.
Unakaa unatafakari, kweli sikufukuzwa nyumbani na sikushindwa kuoa.
Wapo
Unatafakari mpaka unaangalia barabara ya kuenda kwenyu.
tena kwenu.
Mara mbili niliwahi angalia nikasema hii nikifuata itanipeleka Malindi, Malindi Nairobi, Nairobi kwetu nyumbani Matunda.
Aha.
Lakini kuna recollection ambazo tumekuwa nazo na zinaeleza kuhusu changamoto ya maisha yoyote, kwamba kila mahali maisha yoyote kuna changamoto, kwamba maisha si smooth kila wakati.
Mhm. Aha. Mhm. Maisha si.
Kwa hizo nyakati kama hizo niweze kukumbana nazo, na si tu mara moja, mara kadha wa kadha, ambapo nihisi kwamba nahisi hata kama kwamba sijaitwa tena. Lakini sasa katika ile hali ya kuweza kuingia katika vipindi na ratiba tofauti pamoja na recollection na muda wa tafakari, unakuja kusema kwamba hizi ni changamoto na labda ni za kupita, na kwa hiyo maisha ikaendelea.
Aha.
Kwa sababu katika muda huu unatafakari kuhusu wito wako, unatafakari kuhusu changamoto na kuweza kuangalia hata kwamba changamoto labda si mimi peke yangu ambazo napata changamoto, tunapitia changamoto, na hakuna maisha yoyote ambayo unaweza kusema kwamba hakuna changamoto.
Yes. Haina changamoto ya.
Aidha changamoto ya kiafya, changamoto ya mazingira, changamoto ya imani. Hiyo ni mambo ambayo ipo na tutakumbana nayo wakati wote wa maisha yetu.
Ipo. Baada ya hapo.
So baada ya hapo, hii seminari kwanza yenyewe iko hiyo eneo la Lamu, parokia ya Kristo Mpanzi Mwema Mpeketoni.
Mhm.
Hapo ndio tuna sehemu yetu ya malezi, malezi ya msingi ya kwanza.
Mhm.
Kutoka hapo tunaelekea sasa mwaka wa sala, ambapo sisi ndugu wadogo wa Kapuchini tunafanyia jimbo, nchi ya Tanzania, jimbo la Morogoro, eneo ambayo inaitwa Kasita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo eneo hili ndio tunaenda kwa muda wa mwaka wa sala, ambapo ni mwaka mmoja.
Mhm.
Sasa baada ya hapo ndio tunafanya nadhiri za kwanza. Kwa hiyo mwaka huu wa sala ni ile maisha tu ambayo tumekuwa nayo katika upostulanti, lakini sasa kwa undani zaidi.
Eh. Mhm.
Kwa mfano kama labda ni recollection, tunaweza kuwa na labda mara mbili kwa mwezi.
Mhm.
Kama ni maisha ya sala, basi tunaweza kudeepen zaidi, labda hata muda mwingi kuweza kutumia kwa sala, labda zile sala za asubuhi, sala za mchana, sala za jioni, na muda mwingine nyongeza, hasa tafakari pia zaidi, tunapopatiwa pia mwelekezo wa kuweza kuongoza katika maisha ya sala. You journey with somebody with a formator, ama mlezi ambao unamueleza changamoto na ambazo unapitia nazo katika kuelewa maandiko, kuelewa maisha ya kitawa, kuelewa historia ya shirika hasa kwa undani zaidi, na pia kuweza kuangalia pengine na kuweka ukimya mkubwa katika hasa mazingira ya nyumba ya malezi ambayo ni novitiate ama nyumba ya sala. Kwa hiyo ni kwa undani zaidi, ratiba ni ile, bado kuna kazi shambani, bado kuna darasa, lakini kwa undani zaidi kulingana na vile ilivyokuwa pale mwanzoni.
Aha. Mhm. So ni kutafakari hasa zaidi zaidi.
Kutafakari hasa zaidi unapokuwa pia mwanzoni umepokelewa kama mnovisi.
Mhm.
Hii kundi mtu anaitwa mkandidati wa novisi, umepokelewa kwamba mimi niko tayari kuweza kuishi maisha ya Injili kulingana na kanuni iliyoidhinishwa pengine na Papa Honorio mwanzilishi ama aliyeidhinisha shirika letu, kuweza kuishi kanuni ya Injili, kuishi the constitution kwa karibu zaidi, maisha ya sala, maisha ya kazi na maisha ya tafakari katika jumuiya.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa undani zaidi.
Baada ya kumaliza novisi.
Baada ya kumaliza huu muda wa novisiati ama kuwa mnovisi, kuna nadhiri za kwanza ambapo sasa unaweza kurudia kuweka zile ahadi, kuweka nadhiri ya ufukara, kuweka nadhiri ya utii na kuweka nadhiri ya usafi wa moyo.
Mhm.
Hizi ndio nadhiri tatu ambazo pia kwa Kiingereza tunaziita the evangelical counsels ama living a chaste life, living the obedience to God and the life of poverty.
Kwa minajili ya mtazamaji, haswa hii nadhiri kwa undani maana yake.
Ni maagano ambayo tunaweka kwa Mungu, ambapo unatamka mbele ya mhudumu wa shirika kwamba kuna haya mambo matatu. Jambo la kwanza, unaahidi kuweza kuishi maisha ya ufukara, kwamba chochote ambacho tutakuwa nacho Tutaweza kukimiliki kama jumuiya, si binafsi.
Ya kama jumuiya.
Hiyo sasa ni maisha ya ufukara. Nakumbuka tuongelee umaskini, tuongelee ufukara.
Ufukara.
Kwamba tutaweza kumiliki kama jumuiya, tutaweza kumiliki kama nyumba, tutaweza kumiliki kama shirika, lakini sitamiliki kama binafsi. Alafu pili, nadhiri ya usafi wa moyo, kwamba sasa maisha yangu nimejitoa kama like the eunuch, those who proclaim themselves to be eunuch for the sake of serving the people of the Lord.
Yes.
Kwamba mimi sitaweza kuishi maisha ya ndoa, maisha ya kuoa kwa minajili ya kuinjilisha. Kwamba mimi nimejitoa bila kushurutishwa na mtu, bila kusukumwa na mtu yote, ni kitu ambacho nimeamua kutoka moyoni mwangu. Nitaishi maisha ya usafi wa moyo hasa kwa minajili ya kuweza kuinjilisha. Alafu tumeongea kuhusu ufukara, alafu utii. Utii ni kwa Mungu kupitia kwa wale viongozi ambao tuko nao. Kwa sababu nitaahidi nikiwa nimeweka mikono yangu mbele ya mhudumu wa shirika, mbele ya provinsiali, mbele ya kustos, mbele ya wakubwa magadiani, kwamba ninapenda kuishi maisha ya utii, ufukara na usafi wa moyo.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kupitia kwa viongozi, na hawa viongozi ambao nimewapatia, basi ndio nitatamka nadhiri zangu ninapo, sifanyi pia kwa huyu superior, lakini kwa Mungu.
Hii nadhiri ya kwanza ile umesema inasaidia nini seminari?
Aha. Tuseme kwa mfano kama maisha yetu ni maisha ya utii. Baadaye huyu mseminari anapojiunga na shirika letu akaenda masomo, akatumwa sehemu mbalimbali, itahitaji utii hata anapotumwa. Kwamba wewe kutokea leo tumekutuma utoke Kapenguria uelekee Homa Bay. Pasipo utii utasema mimi siendi.
Isi
Lakini tunaahidi utii kwa Mungu kupitia kwa superior wetu.
viongozi.
Kwa hiyo na alafu utii unaweza kutusaidia kwamba hata kuweza kuangalia nadhiri zingine. Nadhiri ya tunasema na utii ni kama nguzo ya hizi nadhiri zingine. Kwamba nimeahidi utii kwa Mungu. Hata basi usafi wa moyo nitaendelea kutii kile ambacho nimetamka. Kwa ajili ya ufukara, kutokumiliki ile binafsi, nimeahidi utii kwa Mungu kupitia kwa viongozi. Kwa hiyo sasa labda inaweza kuwa ni nguzo ya nadhiri zingine, haswa kuweza kumsaidia hata mseminari kuweza kuishi kiaminifu maisha ambayo ametamka haswa katika kanisa.
Pale umemaliza novitiate. Alafu ushaweka nadhiri. Alafu
Ukishamaliza sasa ule mwaka wa novisiati, ni kwamba hasa masomo sasa, kwa mfano kama shirika letu la ndugu wadogo wa Kapuchini, utafuata sasa ile maisha ya masomo ya falsafa, ambapo masomo ya falsafa tunafanyia kule Lusaka, Zambia, St. Bonaventure's University College. Huku ndio ambapo tunafanya falsafa. Alafu baada ya maisha ya falsafa kuna maisha ya teolojia ambapo tunafanya.
Padre, nataka turudi nyuma hapo kidogo. Ama uko na post novice?
Okay. Unajua naeleza tu main stages.
Main stages, yeah.
Otherwise ndani hapa kuna mambo mengi.
Ndio nataka sasa tu.
Baada ya novitiate, okay, utatumwa ule mwaka wa experience.
Experience.
Umeishi maisha haya kwa undani, sala kwa undani. Je, maisha haya unaweza ukaishi kwa jumuiya? Hasa hicho ndio kipindi pengine tunaweza tukasema kipindi kifupi cha utume katika parokia ama nyumba yetu moja ya malezi. Hasa kwa mfano kama hao ndugu wengine ambao unaona wamekuja hapa baada ya mwaka wa sala, hiyo ndio kipindi cha post novitiate. Na tunaposema post novitiate, hata yule ambaye ako theology bado ako ni post novitiate, lakini kwa masomo.
Kwa masomo.
Lakini wengine ambao wanapita hapo ni post novitiate utume.
Utume.
Sasa kipindi cha post novitiate kina mambo mengi ndani yake.
Mengi.
Sasa kunakuwa na utume, alafu kuna falsafa miaka 3, kuna teolojia miaka 3, alafu baada hapo nadhiri za daima.
Ulitumwa wapi?
Mimi na post novitiate experience yangu nilitumwa jimbo la Malindi, parokia ya Mama Maria Msabaha.
Experience. Pastoral experience. Msabaha.
That was now 2005.
Umepewa kanzu.
Hapo unapofunga kwanza, unapokuwa mnovisi unapatiwa kanzu ambayo inaitwa kanzu ya majaribio ambayo haina kapuchi. Kapuchi, kwa wale ambao wameona ndugu wadogo wa Kapuchini, ile kanzu la brown liko na kofia nyuma. Sasa kanzu ambalo tunalitumia haswa kwa mnovisi halina ile kofia. Kwa hiyo ni kanzu tu ambayo haina kofia. Lakini unapofunga nadhiri za kwanza utapatiwa sasa kanzu ya ndugu wadogo wa Kapuchini ambayo sasa iko na kofia ama inaitwa skapuchi kwa Kiitaliano.
Mbona msiite hood?
It's a kind of a hood. Unaona jina hili lilianza kule Italia. It's a kind of it's a hood ambayo sasa hiyo hood yenyewe kwa Kiitaliano ni skapuchi. Sasa hii imepata jina hiyo, jina kapuchi. Sasa it's kind of a hood also.
It's a kind of a hood, yeah.
Lakini sasa kutofautisha maisha ya mnovisi na mwenye amefunga nadhiri za kwanza, basi kuna hiyo tofauti sasa hiyo ya hiyo hood sasa.
Umepewa.
Hewe umepatiwa.
Umeingia msabaha.
Umeingia msabaha, Maisha ya utume unaendelea sasa.
Yaani hujaanza kutesa tesa mtaa na habit. Unajua sasa umevaa kale kanguo sasa.
Mwanzo ile kanzu sio la kutesa, kwa sababu ukinyosha ile kanzu inakaa kama msalaba. Sasa ni kama vazi umevaa msalaba wa Kristo, umeamua kuishi maisha ya Kikristo, umeamua kuishi Kristo, yaani umemvaa Kristo, kama vile Paulo alivyokuwa anasema, kutokea leo mimi nimemvaa Kristo, Kristo ndani yangu, Kristo nje yangu.
Ni kweli, ni kweli. Salama, ni kweli.
Sasa inakuwa ndio hivyo. Sasa inakuwa sio kanzu kama ulivyosema la kutesa.
Msabaha ilikupokeaje? So jamii nini?
Experience yangu kwa sababu mazingira ya Msabaha na mazingira ya Mpeketoni hayakuwa mbali sana. Kwa hiyo environmental wise sikuweza kupata challenge kubwa. Hii eneo environment na temperature na nini iko almost sawa. Lakini sasa kiutume basi pale ndugu ni hiyo eneo ndugu wa Kapuchini wako pale na wanapenda wa Kapuchini. Na hata katika sekta ya utume tulikuwa tunafanya utume na vijana, utume na kwaya, utume na watoto wa missionary, tuliweza kutangamana vizuri. Hiyo ilikuwa experience yangu nzuri sana tulipokuwa katika kipindi hicho cha utume.
So unasema ilikuwa nzuri kwako.
Ilikuwa safi.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa ndio sasa post novitiate as a philosophy student.
ukaenda wapi?
Kaenda Zambia kwa ajili ya masomo ya falsafa, ambako kwa miaka 3 kafanya masomo hayo ya falsafa.
Ndugu mdogo Mkapuchini ndio huyo anapanda ndege anaenda Zambia. How was that experience?
Mwanzo wakati ule hatukuwa tunatumia ndege, wakati ule tulikuwa tunatumia train kutoka Dar es Salaam mpaka Lusaka. Tunatumia gari la moshi ile ambayo hapa Kenya iko famous inaitwa SGR.
Iko kule
Sasa kule inaitwa Tazara ya pande ile inaitwa Tazara kule.
Tazara.
Kwa hiyo ni train. Experience ya siku 3 ndani ya train mpaka Lusaka.
Siku 3 barabarani.
Siku 3 barabarani.
Mnalala wapi?
Train unalala mle mle ndani, hizo cubicles unaweza ukabadilisha ikawa ni malazi, ikawa ni kiti, ni sehemu, kuna nafasi ya kutosha.
Kuna sehemu. Kuna sehemu. Vyakula
Vyakula mnapewa kule ndani ndani ya train.
ni moja kwa moja ama kuna stopovers?
Kuna stop off tu kidogo, watu kushuka na wengine kuabiri train yenyewe, kisha safari inaendelea. Na safari ya almost
Kijana ametoka Matunda, ameenda Nairobi, ndio huyo anaelekea Zambia.
Yeah.
Ulijihisi aje brother?
Ni experience nzuri pia, hasa kuweza katika maandalizi ya kimishonari. Kwa hiyo unapokuwa missionary, pengine hautafanya kazi labda eneo lako tu, jimbo lako ama parokia yako, utapata experiences tofauti na kupata culture tofauti tofauti, sehemu ya joto, sehemu ya baridi, inji na lugha pia, lugha tofauti. Kule Zambia wanaongea Kinyanja, Bemba, Chewa na Tonga. Kwa hiyo pia tulipokuwa kule tulijifundisha kidogo lugha za wenyeji wa kule. Hasa experience tofauti pia kujifundisha pia lugha tofauti.
Lugha.
Hasa kwa ajili ya utume tunapoenda kwenye jumuiya, unaweza kupata labda kuna wachache hawatumii Kiingereza wala Kiswahili. Kiswahili hakiongelewi sana Zambia.
Haipo.
Ni Kiingereza na lugha za nyumbani. Sasa ndio uweze kufanya utume vizuri, inabidi kujifundisha pia lugha ya nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa experience nzuri hasa kwa ajili ya kimishonari.
Lugha nyumbani. Vyakula ilikuwa vyakula
Zambia, staple food kwanza Zambia bado ni ugali.
bado ni ugali.
Bado sasa haina vyakula, haina tofauti sana na East Africa.
So mlikuwa lucky.
Sasa hatukuwa na shida kwa sababu chakula ambacho kinatumika pale kwa wingi bado ni kile ambacho kinatumika East Africa.
East Africa.
Sasa upande wa chakula sio hatukuwa na shida vile.
So mlikuwa na shida sana kwa vyakula.
Ila kuna vitu ambavyo utapata community fulani fulani wanatumia ambavyo labda huku kupata East Africa si sana. Kwa mfano kama ile unapata caterpillar.
Caterpillars.
Si sana upande wa East Africa.
Kule inaliwa.
Inaliwa hiyo tena, hiyo ni mboga vile huku watu wanakula kumbe kumbe, inaliwa kule kabisa. Au utapata kama Watonga wanakula the colobus monkey ambayo si sana upande wa East Africa.
Brother, ulikula caterpillar?
Ni mtamu, ni watamu sana wale, watamu sana nakwambia. Unapojiunga na maisha ya kimishonari pia unaalikwa kuwa na tumbo ya kimishonari.
Ya vyakula ni ile ile.
Vyakula ni ile ile tu kama pande ni ile ile.
So mtu asikuwe na wasiwasi.
Hiyo kukula vitu tofauti tofauti, ili tulikuwa tunakula kwa hiari yetu.
Kwa hiari.
Kwa hiari yetu. Mimi nilisema Kila kitu kenye kinaliwa Zambia I will test it and I tested.
Na ukakula mpaka hiyo monkey yenye umesema
Nikakula hizo caterpillar, ile colobus monkey, hizo zote ziko nyororo sana kwa ulimi.
ndugu.
Sasa lakini vyakula ni kama vya kawaida tu. Hivi vingine tulikuwa nakula kwa hiari yetu, ili kuona tu kwamba nimekuja huku watu wana test hii ya chakula, si kuwa naona nitoke bila that experience.
Vya kawaida kwa hiari yetu.
Otherwise chakula ni kama huku tu.
Maisha ya siku moja nzima pale Zambia, umeenda tu first week, second week, ama hiyo kunaendaje the whole day?
Maybe kwa sababu pale ni nyumba ya masomo, asubuhi kuamka, of course, sisi bado ni watawa na tumeahidi maisha pia ya sala. Kwa hiyo asubuhi kuna sala, misa kila siku asubuhi, alafu saa 2 mpaka saa 6 ni darasa.
Darasa.
Alafu maybe jioni kunaweza kuwa na vipindi kulingana na labda lecturers na ratiba. Alafu pia kuna sports activities za jioni. Kwa hiyo mostly ile ni nyumba ya masomo. Lakini pia bado haiwezi kutelekeza maisha ya sala. Na alafu baada kama sio pengine sports, kuna kazi tu kwa compound. Kumbuka pia nilisema pale mwanzoni maisha yetu pia ni ya sala na kazi.
Na kazi.
Sasa kazi pia bado kuna idara zile ambazo tulikuwa tumetaja tu mwanzoni bado zipo hata katika hiyo nyumba ya nyumba yetu ya masomo ya falsafa.
Malezi pale. Unaweza kuombea maisha ya Zambia kwa sababu umeisha Kenya na Zambia, maisha iko aje haswa?
Mwanzo nikicompare the two countries, Kenya tuko juu na hata shilingi yetu iko juu.
Kenya.
Unapata tulipokuwa kule, one Kenyan shilling was equivalent to almost 53 kwacha.
Yes.
Hela yao wanaita kwacha.
Kwacha.
Kwa hiyo hela ya Kenya iko juu na hata kiuchumi iko juu. Ukicompare capital city ya ile ya Zambia, tunaweza tukalinganisha na town maybe ya Eldoret, that is capital city. Sasa unaona Kenya hiyo ndio town kubwa ambapo wanasema tunaenda capital city.
Hiyo ndio town yao kubwa.
You can compare it with Eldoret.
Eldoret.
Sasa kidogo, alafu unajua Zambia pia it's a landlocked country. Sasa pia mambo ya kiuchumi nini wanategemea sana road transport, hawana ile kama vile East Africa tuko na mpaka meli nini kuleta vyombo kule ni landlocked country.
Kama meli ile. Oh, ni locked country.
Sasa kiuchumi, anyway, generally Central Africa huwezi compare na East Africa. East Africa tuko juu kidogo kwa sababu ile interaction with the sea nini na uchumi inapanda kidogo.
Na tuko juu kidogo.
Vitu vingi ambavyo Zambia, Zimbabwe, Malawi wanatumia imetoka East Africa ama South Africa kupitia kwa road transport.
East Africa.
Sasa kiuchumi na maendeleo hata kidemokrasia, Kenya tuko juu kuliko Zambia.
Na swali mimi huwa nauliza padri kila wakati, haswa katika kuhisi kwako kwa wito, yaani umehisi kwamba niko na wito na mtazamio wangu ni kutumikia Mungu. Wewe kama kijana ambaye bado umeingia philosophy, na unajua philosophy, hata mimi huwa najiuliza Padre Stephen Nyapola wakati aliambia philosophy hakuna Mungu, hakuchomoka?
Unajua, tunaposoma falsafa tutapata theories nyingi, na hizi theories zinakusaidia kwanza to break you down so that faith will build you. Eh? Mawazo pengine ama dhana ambazo nimekuwa nazo ambazo zingine ni mystical labda kutoka mwanzoni, eh? Inakusaidia kwa sababu masomo ambayo ama kile ambacho tutaenda kujenga baada lezo ya upadrisho, tunaenda kujenga faith and reason kwa Wakristo. Na sasa lazima tukaweze kutoa zile dhana za kitambo, mtazamo wako kuwa na world view tofauti, na world view tofauti, masomo ya falsafa yatakusaidia kuweza kujua theories, watu walitoa theories tofauti tofauti namna gani, hasa inapofika sehemu ya Mungu, inapofika sehemu ya ancient philosophy, modern philosophy, inapofika mambo ya the modern philosophy, watu wametafakari namna gani swala la Mungu hapo kitambo, nyakati za mwanzo, nyakati za kati na hata miaka ijayo. Kwa mfano kama sasa hivi dunia sasa hivi tunakumbwa na ile modernization and globalization. Sasa hivi mtazamo wa Mungu uko vipi? Kwa hiyo hizo theories ni vizuri kabla kuanza kuelezea huku juu, mtazamo wa Mungu utakuwa namna gani katika hizi stages hizi zote, the medieval time, the ancient time, modern plus postmodern time, ili ndio tukaweze kuincorporate tunapokutana na watu, you can address people maybe existence of God from the ancient time mpaka modern time.
Hapo mbeleni.
Hasa hizo theories zinasaidia hasa kuweza kujua kwamba imani yetu imetoka wapi.
Na hasa swala umetaja kuhusu swala la Mungu. Wewe ambaye umezaliwa na kuweza kuishi katika mazingira, unaweza kuona tu kana kwamba hii ulimwengu, the design and everything, of course there has to be somebody who is responsible for all this that you see. Sasa uweza kusema labda wenye imani duni ndiye anaweza kubaki pale kusema kwamba hakuna Mungu, lakini wewe ambaye unaangalia the design of the world utakuja kusema kwamba it was not just by pure accident, lakini kwa sababu ya hii yote ambayo nayaona kuna uwepo wa Mungu. Sasa hiyo inaendelea hata kukukomaza, hiyo ilinijenga.
So ilikujenga sana.
Alafu sasa baadaye sasa kuna kuja theolojia, masomo ya dini ambayo sasa inakomaza sasa imani yako zaidi, ndio hatimaye hii imani ukaweza kuwasaidia pia wengine baadaye.
Ukiwa Zambia uko na likizo?
Likizo ilikuwepo. Kwanza academic years inaanza mwezi wa 8 mpaka semester ya kwanza mpaka mwezi wa 12, alafu likizo kidogo fupi ambapo haturudi Kenya kwa sababu wiki 2 kuanza kupata gharama ya kurudi Kenya hapo inaweza kuwa pia kubwa zaidi pengine kwa shirika.
Amrudi Kenya?
Kwa hiyo tunabaki tu katika nyumba ya malezi. Alafu semester ya pili inaanza hiyo Januari mpaka mwezi wa 5. Alafu wale ambao wamemaliza watafanya graduation mwezi wa 5. Kwa hiyo kipindi cha mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, that is kipindi cha likizo ndefu.
Na mwezi wa 5, mwezi wa 8.
Mwezi wa 5 kwa 8, kama tu vile university vile zipo hapa Kenya, mwezi wa 5, mwezi wa 8, hiyo ni kipindi cha likizo ndefu.
So mnakuja nyumbani.
Tunarudi nyumbani.
Aha.
Ambapo sasa pia hautakuwa nyumbani pengine huo muda wote, labda mwezi mmoja utakuwa nyumbani, alafu miezi miwili utakuwa pengine shirikani kwa ajili ya maandalizi, labda kurudia nadhiri kwa wale ambao bado wanarudia, na pengine katika maandalizi ya retreat na maandalizi mengine ya shirika.
Umemaliza Zambia miaka 3. Kuna graduation ama kuna kwamba umemaliza?
Kuna graduation baada ya falsafa, bachelor's degree kwa mfano kama sisi degree ambapo tuliweza kupata kule.
Oh, ni degree eh? Aha. So wazazi walifly huko.
Hiyo ni wale tu ndugu wenye wako kule ndio wanashiriki.
Aha, aha.
Wazazi hawakuhusika.
Kutoka hapo
Kutoka hapo sasa unakuja sasa masomo ya teolojia ambayo tunafanyia Tangaza University Nairobi.
Nairobi.
Sasa kama shirika kuna sehemu nyingi ambapo wanafanya teolojia, lakini sasa shirika langu tunafanya pale Tangaza. Sasa na pale ni muda wa miaka 4, ambapo muda huu wa miaka 4 kuna hatua ambapo utaendelea kupata ndani ya hii miaka 4. Kwa mfano ukimaliza mwaka wa pili wa teolojia utafunga nadhiri za daima.
Nadhiri za daima. Ile ya kwanza zilikuwa, hizi ni za daima.
Nadhiri za kwanza, nadhiri za mwanzo, nadhiri za daima, ile ambayo unasikia huyu amefanya final profession.
Za daima.
Hasa ni kuweza kurudia.
Haswa kwa watazamaji.
Unajua unapoweka hizi nadhiri, unaweka unasema kwa muda wa mwaka mmoja, unapoendelea kutafakari kwa undani maisha haya. Mwaka wa pili unasema kwa muda wa tena wa mwaka mmoja, kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini baada labda ya miaka 6 kulingana pia na kanuni na katiba ya shirika ya ndugu wadogo, hasa unaalikwa sasa kuweza kufanya final resolution, kuanza kusema sasa kwa maisha yangu yote, sasa sio tena kwa muda wa mwaka mmoja, kwa maisha yangu yote napenda kuishi ufukara, napenda kuishi utii, napenda kuishi usafi wa moyo, hasa kwa muda wa maisha yangu yote. Na hiyo sasa ndio tunaita nadhiri za daima, na hiyo inatokea baada mwaka wa pili wa teolojia.
Daima.
Kwa mseminari sasa, unajua hapa anahisi kwamba sasa mimi ni full member wa shirika.
Aha.
Pale pengine unajua umeweka nadhiri kwa muda wa mwaka mmoja.
Moja.
Sasa pale ambapo kitakuja zaidi unahisi kwa karibu zaidi kwamba mimi kupitia kwa nadhiri za daima sasa nimekuwa fully incorporated katika shirika. Mimi ni mmoja wa hili shirika permanently, kwamba nimejitoa maisha yangu kuwa mwanachama wa hii shirika maisha yangu yote kupitia kwa nadhiri ambazo nimetamka.
Umeweka nadhiri. Mwaka gani uliweka nadhiri za daima?
Nadhiri za daima mimi niliweka mwezi wa 8 tarehe 6 kwa sherehe ya Transfiguration 2011.
2011. Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa ukimaliza mwaka wa tatu wa teolojia, kwa sababu you are advancing to priesthood. Sasa hapo kuna sherehe za ushemasi. Sasa napata diaconate, sherehe za ushemasi ambapo mimi nilifanya hiyo pia 2012
Diaconate. Aha. 2012.
tarehe 19 mwezi wa 5, ambapo askofu aliyepatia daraja hii ni Askofu David Kamau, Auxiliary Bishop wa Wa Nairobi.
Nairobi.
Kwa hiyo inakuwa sasa ni stages tu unapoendelea, ili ni preparation for utumishi haswa katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo sasa baada ya nadhiri za daima na kuna ushemasi mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu.
Alafu ukishamaliza sasa masomo yale, ushemasi tunafanyia Nairobi, aidha kwa nyumba yetu ya malezi ama tunaweza parokia moja kulingana, tunaweza hata tukafanya ile joint sherehe ambayo ni joint hasa.
Mnafanyia wapi hiyo? Oh, join na wengine.
Kwa mfano kama sisi tulifanya tukiwa mashirika mawili, kuna the Servites Missionaries, the Servite Missionaries tuliweza kufanya pamoja na wao. Kwa hiyo tulikuwa by that time tulikuwa candidates karibu 18 ambao tulifanya nadhiri za, I mean, sio nadhiri, ushemasi.
Shemasi. Sasa kwa sababu ushafika kwa ushemasi, sasa turejelee kwa ile swali la kwanza lenye tuliacha hapo mbeleni. Padri, kwa nini kwa minajili ya mtazamaji ambaye ni Mkristo, ni kijana kule nyumbani ambaye anataka haswa kujiunga. Unajua wewe kama Padre Stephen Nyapola, sasa ushajua kwamba kuna Capuchini, kuna Francisca, kuna Mill Hill, kuna whatever, hizi zote. Huyo kijana mwenye ako nyumbani, kwa nini wewe hukujoin St. Patrick? Haswa uliniambia kwa sababu communication.
Yeah.
Lakini kwa kijana Mkristo yuko nyumbani, kwa nini?
Sasa hili swali tulikuwa tumeliweka baadaye, nilitaka kuliongelea baada ya upadre kwa sababu ina involve sasa baada ya upadre.
Yes.
Mimi upadrisho nilipata mwaka wa 2013 parokia.
2013.
Sasa hii ni parokia nyumbani nilifanya upadrisho. Kurejelea hilo swala, kuna naweza nika categorize let's say utumishi wa upadri katika categories tatu.
Tatu.
Mwanzo, kuna mashirika ambayo tunaweza kuyaita mashirika ambayo yana deal na uinjilishaji wa mwanzo, primary evangelization. Na hapa tuna shirika kama the Capuchins, kuna shirika kama the Comboni Fathers, kuna shirika kama the St. Patrick's Missionary Society, wale ni society.
Mill Hill, Dominican,
Mill Hill, wale pia Dominican pia pale. Dominican tutaweka katika category tofauti.
tofauti.
Sasa haya mashirika matatu, kwa mfano kama Wakomboni walikuja kuleta imani kwa mara ya kwanza, kufundisha imani kwa mara ya kwanza, mahali ambapo Ukristo hujafika, mahali ambapo Katoliki hujafika, wale tunaita mashirika ambayo yanainjilisha kwa mara ya kwanza, primary evangelization.
Kwanza.
Haya mashirika ya tatu nimeyataja. Pili, kuna mashirika ambayo yana deal na nitasema catechetical instruction. Shirika kwa mfano kama Don Bosco, shirika kama Vincent de Paul, wanachukua after primary evangelization. Huyu ni Mkristo ambaye amehubiriwa Injili, na sasa huyu kijana ambaye anaendelea kukomaa katika imani tutamsaidia aje? Ndio utasikia kuna congregation catechetical instruction. Kwa mfano sasa pale Don Bosco watachukua vijana wakaweza kuwafundisha mambo ya engineering, mambo ya labda pharmacy na mambo labda ya media, na katika hiyo wito wanakuza pia maisha ya upadri. Kwa hiyo focus kubwa pengine ya shirika kama Don Bosco itakuwa ni vijana.
Kijana.
Catechetical instruction. Huyu ni alipatiwa injili alipohubiriwa mwanzoni, lakini huyu kijana huwezi ukamwacha, baadaye sasa unamsaidia aje? Alafu kuna sasa yale mashirika ambayo nitaweza kusema kwamba yanashikilia sasa haya yote mawili, primary evangelization, catechetical instruction, hasa the homiletical foundation, ambapo sasa tunaweza tukapata mashirika kwa mfano kama like Cottolengo, mashirika kama Rosminians, alafu pia ndugu zetu labda wajimbo pia watahusika hapo karibu, ingawa pia wale tunaweza tukasema ile sasa kuinjilisha.
Foundation.
Unajua tumekuwa tukiongelea maisha ya shirika, lakini pia kuna ule utumishi pia katika jimbo, kwamba mimi nahisi kutumikia, lakini katika jimbo langu hasa pia pale ni wito pia ambao ni mkubwa na ambao ni muhimu sana hasa katika utumishi katika jimbo.
Yes.
Nahisi kutumikia Mungu, lakini si kama missionary, lakini katika jimbo. Kwa hiyo haya yote matatu hasa inaleta ule mvuto kwamba mimi nataka kuwa padri, nataka kuwa padri nikafanye nini? Pengine nikaweza kusaidia watu ambao hawajasikia injili hata kidogo. Kwa mfano kama ndugu zetu wanafanya kazi Papua New Guinea, imani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo shirika ambalo pengine litafaa huyu kijana ni shirika ambalo linajihusisha kwa karibu sana na primary evangelization. Shirika kama the Comboni Fathers wanafanya kazi kama kule Southern Sudan, au wanafanya kazi hapa West Pokot, wanafanya kazi hata maeneo ambayo pengine ni magumu kule Central. Sasa hiyo ni itaweza kumfaa huyu kijana. Alafu kuna wale ambao vijana labda wanapenda kujihusisha pengine sana na media ama youth ministry. Sasa shirika kama Don Bosco itaweza kumfaa Kwamba mimi nahisi kumtumikia Mungu lakini katika idara ya vijana.
Mhm.
Hasa pengine akienda shirika ya primary evangelization itakuwa ni kidogo kama ako misplaced case, lakini akienda shirika kama like Don Bosco itamfaa zaidi, na hasa kuweza kumtumikia Mungu na ile msukumo ambayo uko ndani yake. Alafu vile vile tu inaendana pia hata na mashirika pengine ya masista. Kuna wale ambao wanajihusisha na mambo ya media, kuna wale wanajihusisha na mambo ya primary evangelization, kuna wale ambao na catechetical instructions, kwa mfano kama the evangelizing sisters, through the word evangelizing, to evangelize now in all areas.
Mhm.
Kwa hiyo hasa vijana wahisi kuweza kumtumikia Mungu pale ambapo wana wito zaidi wa kuweza kumtumikia.
Mhm.
Yeah.
Padri, baada ya daraja ukapelekwa
Baada ya daraja ya padri ama posting yangu ya kwanza, nilitumwa kufanya kazi nyumba ya malezi
daraja upadri. Mhm. Oh.
kule jimbo la Malindi, kwa nyumba yetu ya formation ambayo nilisema pale mwanzoni, pale ambapo nilianzia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikaombwa nikaweza kuwahudumia wale ndugu ambao wameingia shirika mwanzo, wametaka kupata malezi ya kwanza.
Mhm.
So nilialikwa kuweza kuhudumia kama postulants director.
Mhm.
Na hiyo nilifanya kwa miaka 4.
Miaka 4 umerudi kwa nyumba ya malezi, umepata daraja, experience pale kwa nyumba ya malezi, you are still new, a young guy, energetic. Uliendaje pale?
Pale katika nyumba ya malezi, kwanza kazi yenyewe niliipenda kwa sababu malezi si mimi nimeita, ni Mungu ameita, na mimi nimealikwa, nimeombwa kuweza kuelekeza hawa ndugu wanapotoka nyumbani, basi wanatoka akiwa very green, very fresh, kutaka kujua maisha, aidha historia ya shirika Mtakatifu Francisco, kuweza kutaka kujua ni vipi nitaendelea kukomaza wito wangu katika shirika.
Mhm.
Kwa hiyo unamuelekeza katika maisha ya sala, unaelekeza katika maisha ya kumjua Mungu, namuelekeza katika maisha ya masomo, na haswa kimsingi maisha yetu ya sala na kazi. Kwa hiyo ni kuambatana nao katika areas hizi zote. Bali nilifanya kwa muda wa miaka 4, na nitasema sasa hii na furaha, group yangu ya kwanza ni mashemasi sasa hivi.
Ah, wenye ulianza na wao.
Ni mashemasi sasa hivi.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu amewasaidia, wameenda novitiate, wameenda post novitiate, philosophy, wako theology, sasa hivi ni mashemasi.
Mhm. Nataka turejelee nyuma kidogo pale. Wakati ulipata daraja ya upadre, mlikuwa wangapi? Mhm.
Tulipopata daraja ya upadri, kwanza tulikuwa wanne.
Wanne. Nani?
Kuna mhudumu wa sasa hivi wa shirika ambaye ni ndugu Arnold Shirima.
Aha.
Alafu tuna ndugu yetu Lucas Mongeri ambaye sasa hivi ni paroko kule parokia Kristo Mpanzi Mwema Mpeketoni.
Mhm.
Alafu kuna ndugu Steven Odhiambo, yeye yuko primary evangelization kule Papua New Guinea.
Mhm.
Alafu kuna ndugu mwingine ambaye sasa pia anaitwa Onesma, yeye pia ako nje.
Ako nje. So mlikuwa watano ama
Tulikuwa wanne. Huyu alikuwa ni wa kutoka nani Zambia.
wanne? Ah, Zambia.
Tulikuwa wanne hawa Kenya.
So mlikuwa wanne.
Wanne.
Wote bado wako kwa shirika?
Hao wote wapo, na nimetaja pia sehemu ambapo wanafanya kazi.
Wapo, eh. Sasa baada ya kutoka kufanya kazi nyumba ya malezi, ukaenda wapi ingine?
Baada ya malezi, kupitia mhudumu wa shirika akaniomba nije jimbo la Kitale, parokia Karoli Lwanga Kapenguria, ambapo sasa nimehudumu kutoka mwaka wa 2017 hadi leo hii nikihudumu katika hii parokia.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa second appointment ya kwangu.
Ya kwako.
Kwa hiyo nilitoka Mpeketoni nikaja huku Kapenguria.
How is the experience or how was the experience in working in West Pokot? Mm.
Kwanza hili eneo bado nitalicategorize kama eneo la primary evangelization, ambapo na culture pamoja na Pokot imekuwa ni culture nzuri ambayo iko very enriching, na kwangu mimi nimefurahia hasa wito na utumishi katika eneo hili la Pokot Magharibi, ambapo kwa muda huu ambao nimekaa, basi nimekaa na bado niko katika furaha hasa katika utumishi eneo hili la West Pokot, parokia ya Kapenguria.
Mhm. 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 Mhm.
Na pengine kwa mtu ambaye hajawahi fika Kapenguria anafikiri ni sehemu moja ngumu sana, sehemu tambarare, sehemu ya ukavu.
Mhm.
Nadhani hata wenye wanatazama nyuma ya kamera naona kuna rangi ya kijani kibichi iko nyuma, tofauti na ile mawazo ambayo kwamba ni sehemu ngumu, mawe. Angalia nyuma hakuna mawe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri hasa katika pia katika experience ya utumishi.
Mhm. Mhm.
Unaweza ambia mtu yeyote, mtazamaji yeyote kwamba Kapenguria ni mahali safe. Umefanya kazi tangu 2017 hadi saa hii. Hapa Kapenguria mtu yeyote anaweza tembea, si ndio?
Kapenguria, watu wakisikia Kapenguria kwanza wanakumbuka ile Kapenguria 6 penye Jomo Kenyatta alifungwa, na wanapounganisha Kapenguria plus nani ile dhana ya kwamba the Pokots maybe they are hostile. Kapenguria ni sehemu safi. So Kapenguria ni sehemu green, tunaweza kuona kwenye nyuma ya picture. Kapenguria hakuja kuwa na nani visa vyovyote kwa sasa. Kwa hiyo watu wahisi huru kuja kutembea na hata kuweza kuexperience culture ambayo iko so deep na watu wa kutoka West Pokot.
Padri, kuna swali nataka kuuliza. Kwa mtazamo wako mwenyewe, padri anaweza toka Kapenguria ama West Pokot?
Mwanzo vile nilivyosema kwamba Kapenguria bado ni sehemu ya primary evangelization, kumaanisha mambo mengi ingali katika ile level ya mwanzo, na hata hii itagusia hata sehemu ya miito. Miito West Pokot bado ingali chini kwa sababu bado tungali katika ile sehemu ya primary evangelization. West Pokot sasa hivi tuna mapadri wawili ambao wamejiunga na shirika. Kuna mmoja amejiunga na Comboni Fathers, anaitwa Father Abraham, na wa pili anaitwa Father Robert ambaye amejiunga na St. Patrick Missionary Society. Alafu tuna padri wa jimbo ambaye anaitwa Father Simon anafanya Chepnyal. Alafu kuna Father Emmanuel Batei ambaye yuko anatoka, ni mzaliwa wa parokia jirani. Hawa ni mapadri wa West Pokot ambao unaona idadi hiyo bado iko chini, kwa sababu nilikuwa nimesema bado tungali katika ile level ya primary evangelization. Bado ili swala la miito bado halijakita mizizi, na haswa wazazi kuweza kutoa watoto wao katika utumishi. Lakini kuna baadhi ya vijana kutoka West Pokot ambao wana hamu na wengine wameshaingia hata tayari. Hata shirika letu la Ndugu Wadogo wa Kapuchini tuna wawili ambao wako tayari kwenye masomo ambao miaka ijayo watakuwa watumishi. Kwa hiyo with the time, wanasema kila sehemu ina wakati wake, muda wake na baraka zake. Kwa hiyo itafika wakati ambapo pia miito tutaweza kucount kama majimbo mengine, lakini kwa sasa watu kutoka West Pokot wanaweza kuwa mapadri na tunao tayari ambao wanaweza.
Wanaweza. Wanaweza.
Ndio sababu nimetaja wenye wako shirikani na kuna wengine wako jimbo.
Wale wenye wapo.
Kwa hiyo swali lako ni kwamba wanaweza, na tunaomba inawezekana, na tunaomba miito mingine nyingi kutoka West Pokot.
Inawezekana. Hiyo ndio swali ya pili inaenda. Padri, tutafanya nini ndio haswa ichoche hiyo moto ya wito katika West Pokot, haswa tuongelee West Pokot na sehemu nyingine ya pastoralist? What are we going to do? Tuichoche hizo nyoyo siweze kutamani kutumikia Mungu. What are we going to do?
Mwanzo mimi nitasema miito yote kwanza inatoka kwenye familia. Na unajua wito ambao ni mkuu na wito ambao ni wa msingi ni wito wa familia. Tunapokuza familia nzuri, tutaweza kupata watumishi wema. Ndio hiyo hata kuna zile salamu za CMA tunasema good family, good church. Good church, good family and good people of God. Umeona? Sasa kwanza kuweza kujenga familia ambayo ni njema, familia ambayo imesimama imara katika misingi ya imani, familia ambayo inaweza kusema kwamba tunapenda hata kujitolea katika maisha yetu kama familia, kuweza kuwasaidia na kufikia wengine ambao katika wako hali ya chini. Na tunapojenga hiyo imani zaidi, basi tutaweza kujenga hata watumishi kutoka katika hizi familia. Unapoangalia hizi familia ambazo wameweza kutoa watumishi na watawa, ni familia ambazo zimekomaa katika imani. Kwa hiyo tunahitaji seminars nyingi kwa hii eneo kuweza kukuza zaidi karama ya baba Mkatoliki, mama Mkatoliki kupitia kundi la CMA, CWA, na hasa katika kuweza kukuza hii mito ambayo ni michanga. Unapopata ile PMC groups ambazo ukaweza kuweza kulea. Hasa unasema miito pengine hutaanzia kukuza kutokea juu, utaweza kukuza kutokea chini kupitia hivi vikundi ambavyo viko hapa hivi chini, kuweza kuvilea katika mitazamo ya wito. Na kwa hiyo hiyo itaweza kuwa ni namna moja nyingine ya kuweza kukuza miito katika vikundi.
Alafu wale watawa ambao wapo, wale mapadri ambao tayari wapo, wanaweza kuja na kuongea na kuhubiri katika lugha ya nyumbani, hasa kuweza kuhamasisha miito hata katika lugha ya nyumbani. Unajua mimi sasa, mimi si mzaliwa huku, lakini na sauti zaidi ule ambaye ni mzaliwa hapa anapohubiri miito, anakuwa ni kivutio kinakuwa kikubwa zaidi kwamba huyu ni mmoja wetu na amefika katika level hii, kwa nini mimi nisiwe kama yeye? Kwa hiyo pia tunaweza kutumia hata vijana wa nyumbani kuweza kuwasaidia hasa na kuweza kukomaza miito, hasa watawa ambao wametoka eneo hili, mapadri ambao wametoka katika eneo hili, kuweza kukuza miito. Na pengine hata hizi sherehe za upadrisho mara nyingi labda zinafanyika kule jimboni, zikiweza kufanyika hata katika eneo la West Pokot, inaweza kuwa namna nzuri na manufaa kwamba vijana kutoka hii eneo la Pokot Magharibi waweza kuona, isiwe tu ni jambo ambalo linafanyika kule Trans Nzoia, jambo la diocese, na wanasahau kwamba hata wao wako katika diocese, lakini ikiletwa sherehe hizi mashinani inaweza pia kuleta mvuto wa aina yake.
Kwa manufaa. Kuvutiwa. Yes.
Na wakati mmoja ilifanyika hivyo hata katika sherehe ya Father Robert na ule ambaye amejoin SPS na ule ambaye amejoin pia the Comboni, zilifanyika sherehe nyumbani, na katika hiyo sherehe 1 or 2 wamepata mvuto.
Napata mvuto.
Kwa hiyo hata sherehe zikiletwa mashinani itaweza kuleta mvuto mkubwa zaidi katika utumishi.
Padri, wewe ni Mkapuchini. Umeniambia ndugu mdogo Mkapuchini. Kijana ambaye anatoka West Pokot na dunia nzima akitaka kujiunga, qualifications? Yes.
Kwa hiyo qualifications za kuweza kujiunga na maisha ya ndugu wadogo Kapuchini, kwanza umesikia philosophy nilitaja kuhusu St. Bonaventure University. Theology nilitaja kuhusu Tangaza. Tangaza mwanzoni ilikuwa ni college, lakini siku hizi iko upgraded kuwa university. Huko ndio sehemu ambayo tunafanya masomo ya teolojia na masomo ya falsafa kule Lusaka. Kwa hiyo kumaanisha tunachukua university grade ambao the minimum is C+. C+. Kwa hiyo wote ambao wanapenda kujiunga na maisha ya ndugu wadogo wa Kapuchini, intake grade is C+ and above.
Anapata wapi haswa communication?
Communication hasa kuhusu shirika hili. Mwanzo sasa sisi kama shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini tunarusha matangazo haya hata kupitia kwa Capuchin TV. Kuna wengi in fact ambao wameweza kuwasiliana nasi tunapouliza hiyo interaction, ulijuaje wa Kapuchini, anasema kupitia kwa runinga ya Capuchin TV. Na pia tunakuwa sehemu ambapo Wakapuchini wapo, kuna hizi seminars ambazo tunawaita hawa wakurugenzi wa miito wanakuja kuongea na vijana. Alafu kupitia kwa seminar ambazo pia tunafanya hasa jimboni, kwa mfano kama wiki iliyopita tumekuwa na misa ya vijana ambayo imefanyika kule Sibanga. Kupitia kwa forums kama hizo, swala la mito pia linagusiwa. Vocation director anataja kwamba pia wale ambao wanahisi kuweza kujiunga na maisha ya upadri, aidha wa jimbo ama shirika, wakaweze kuweza kujiunga na katika maisha hii ya upadri. Kwa hiyo kuna forums na channels tofauti kupitia kwa media mpaka seminars ambazo tunaalika vijana kuweza kuwa makini.
Padri, kijana pengine ameshatamani, amekuwa anataka kuwa padri. What are the challenges of being a priest?
Moja, kwa mfano kama ili eneo lenye tuko, tumepata challenge kubwa hasa eneo la Pokot Magharibi. Unaweza kupata jamii haijalipokea jambo hili la wito maybe kwa karibu zaidi. Hasa hiyo inaweza kuwa ni challenge ama impediment ya kijana kuingia katika shirika, kwamba kijana ametamani lakini ameambiwa nyumbani, ukoo wetu hakuna padri. Kwa hiyo hiyo maisha ambayo unataka kujiunga, hatuna mtu ambaye yuko pale mbele. Hasa jamii inaweza kuwa kikwazo pia katika maisha ya nani ya mtu kujiunga na maisha ya upadri. Alafu labda kuna wengine ambao anaona labda nitaka kuwa labda padri, itakuwaje familia yangu wataniona aje? Kuna sehemu zingine ambapo wanaona like wale ambao wamejiunga na maisha ya kitawa labda na ama upadri, wanadhani kana watu very special, mimi familia yetu si special. Kwa hiyo kuna dhana tofauti tofauti ambazo nilikuwa nimesema tunabidi tuzishughulikie katika semina na mafundisho ya aina mbalimbali. Alafu kunakuwa na pia na challenge, nafikiria kwamba nitaondoka aje sehemu. Unajua wakati mwingine kunakuwa na challenge ya detachment. Mimi nimezaliwa West Pokot, nimesoma hapa, nimefanya kila kitu hapa, nitaondoka aje hapa? Kwa hiyo kunakuwa na attachment maybe na sehemu ambayo ipo. Na hapo ambia labda kijana utatoka hapa uende Zambia. Anasema Zambia yenyewe na hata Eldoret sijaifika.
Sijaifika.
Kama ni maisha ya upande wacha nikae nayo kwa sababu nimezoea na sioni vile naweza nikatoka eneo la kwangu. Kwa hiyo wengine wanakuwa so much attached katika eneo lake kiasi kwamba hata movement anaona kama itakuwa ni kutembea niende Zambia, niende Nairobi, hiyo kwangu Haiwezekani. Kwa hiyo inaweza kuwa ni personal challenges, community challenges, the environmental challenge inaweza kuleta hizi changamoto kuweza kuzuia wito katika kanisa.
Padri, kuna swali naulizanga. Do you regret being a priest?
Me I don't regret and I'm a happy priest. Watazamaji wangu na marafiki zangu wenye mnanitazama up to now, nimesherehekea miaka 10 ya upadre.
Yes.
Miezi tu michache iliyopita nimesherehekea miaka 10. Na wale ambao walinifuata katika nilikuwa kwa sababu pia kwa mtandao niliwaambia kwamba naomba Mungu anijalie 10 tena 25 tena mpaka silver golden jubilee mpaka meno itoke kwa mdomo.
So you don't regret.
I don't regret, I'm happy with my vocation.
Wito wako kwa watazamaji, haswa wenye wako na tamaa ya kuwa padri ama mtawa, sister, wito wako, your closing comment.
Pengine kile ambacho naweza nikasema kwamba wito kwanza unatoka kwa Mungu, na kama unahisi kwamba umeitwa, basi usifungie ule wito. Kitu ambacho unahitaji kufanya ni kuelekezwa. Na wakati huu pengine hiyo vocation tunaweza tukasema kwamba si ile direct call kama ilivyokuwa labda katika Biblia mwanzoni, kama labda vile Mungu aliita taifa la Israeli ndio huyo anaongoza. Mungu atakuita kupitia kwa maandiko matakatifu, hata kupitia kwa environment ambayo ameiumba wewe mwenyewe unapotazama. Maybe unahisi kuweza kutumikia Mungu katika mazingira, unahisi kutumikia Mungu katika nafasi ya wagonjwa, kuna hata chaplaincy katika hospitali. Kwa hiyo kupitia kwa hiyo hali unaona kwamba Mungu anaweza kujalia neema ya kuweza kumfuata kwa karibu, hata kupitia kwa wafungwa, kuwa chaplain wa wafungwa huo pia ni wito. Pengine unataka kuwa padri, unataka kutumikia katika wito, kuweza kuwasaidia wagonjwa, kuweza kuwasaidia wafungwa na watu mbalimbali. Kile ambacho tunakualika unapohisi uko na wito ni kuweza kutafuta channels of communication ili kuweza kuelekezwa, kama vile Samueli alivyoelekezwa na huyu mzee Eli katika safari ya wito. Wito unaweza kuwa uko nao, lakini usikanyagie, jitokeze ukaweza kusema basi mimi nahisi kuweza kuwa mtumishi, nitaelekezwa kivipi? Na kuweza pia kile ambacho labda kiko ndani yako kuweza kukileta katika, unaweza kuwa na spark ya moto ambayo ni kama wito, labda yule ambaye atakuelekeza ataweza kuweka mafuta wito ukaweze kutoka katika hali ya kuwa spark na kuweza kuwa moto na ukaweza kuwa mtumishi katika ulimwengu huu. Otherwise watumishi hawajawahi tosha. Kila mara tunapofikiria kwamba labda wengi wamekuwa ordained, parokia bado zinaendelea kufunguliwa. Jimbo la Kitale, haswa eneo la Pokot Magharibi, parokia ni kubwa. Kwa mfano kama parokia hii tuna stations 19. 19 si wote watapata labda misa kila Jumapili. Labda mmoja, kituo kimoja kinaweza pata misa mara moja kwa mwezi, kumaanisha watumishi ni wachache. Unapoteremka parokia jirani kama Kacheliba, parokia ina vituo 50. Labda kituo kitapata misa mara moja kwa miezi mitatu. Unapoteremka mwisho kule Amakuriat, parokia ina vituo 74, mapadri ni wawili. Kwa hiyo bado tunahitaji wahudumu wengine wengi zaidi hasa kuweza kutumikia. Unaposonga upande wa Lodwar, mapadri wanasafiri karibu kilomita 70 kwenda katika kituo, na kwa hiyo watumishi bado wanahitajika katika shamba la Bwana. Wakristo wafikiwe hasa kwa neno na wahubiri. Kama una wito, jitokeze ili katika shamba la Bwana tukaweze kueneza Injili.
Kama una wito, jitokeze kwa shamba la Bwana tuweze kueneza Injili. Sina mengi, na mwisho ni kwamba padri aweze kutubariki.
Na basi leo tumetafakari kuhusu wito na tunaendelea kuomba hasa kupitia kwa wale ambao watatazama hii clip ambapo tumeweza kueleza kuhusu wito na hasa safari yangu ya wito, tukaweze na sisi kuwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu, tukaweze kuhubiri miito katika familia, tujenge familia njema, ambapo katika familia njema tutapata Wakristo wema na taifa jema ya Mungu. Na sisi ambao tutaweza kuitikia sauti hii tukaweze kujitokeza ili katika shamba la Bwana tukaweze kujenga ile familia ambapo kutakuwa na watumishi. Na basi katika wito huu wa kuweza kuhubiri miito, napenda niwapatie baraka zangu ili Mwenyezi Mungu akaweze kuambatana nanyi katika wito huu. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwashukie na kukaa nanyi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante.
Asante.